Utasikia sauti ya uamsho, lakini hujui uamsho unatokea wapi na unaenda wapi. Dhalika hali yake mtu aliyezaliwa kwa Roho atafanana na upepo, kutokujulikana. Utasikia sauti yake, hiyo hali, huo uvumi, lakini hajui atokako wala aendako. Ndio inavyokuwa mtu akizaliwa mara ya pili. Anapoanza mtu kusema nimeokoka, naanza maisha mapya ndani ya Kristo, mfumo wa hali yake ya kiupepo inaondolewa na wachungaji na maaskofu. Wanaondoa hali yako ya upepo. Wanapoondoa hali ya upepo ya kutokueleweka mwelekeo wako, wanataka ueleweke kiutaratibu. Ile hali ya kueleweka katika utu wa nafsi na mwili ndiyo inayoharibu malango ya kuzaliwa kwako. Ni neno gumu sana. Ndiyo yanaharibu hatua zako za kukata shauri, umepotoka. Sasa hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni hii. Hali hiyo huharibiwa na mfumo wa ibada tulizojiwekea sisi. Ibada hizo zinaharibiwa na viongozi walioaminiwa na Mungu kuwa kwenye madhabahu. Hawaitunzi hali ya kuzaliwa mara ya pili ndani yako, ile ya upepo, ya kiupepo. Hawataki kukuongoza wewe kiupepo. Wanakataa, wanaona ile hali ya kiupepo ni ngumu kukucontrol. Wanakuwekea mfumo wa kukutawala kiakili, kithiolojia, ili utawalike, ili utii. Tendo lile la kutawalika na kutii katika nafsi na mwili inakutengenezea malango au yanaharibu malango ya kuokoka kwako. Hauna maana, yani umepotea mara mbili ukiwa ndani ya kanisa. Mungu amenituma kazi hii. Just imagine, Mungu amenisemesha mimi kwa mara ya kwanza kunituma duniani kwamba nikamtumikie kwa kazi hii, na majira haya akaniambia na akanipa muda wa kuja kuanza kazi hii. Eti angalia, mwaka 94 mwezi wa 12 tarehe 20, tarehe 20 na tarehe 31 kwa mkia mkesha wa mwaka mpya 95. Ndio Mungu alisema na mimi kuhusu HudumayaUamshowaKanisa. Akaniambia na majira na miaka ya kutumika kwangu. Si umenielewa? Tulikuwa kwenye mkesha huo. Tulipomaliza ule mkesha wa kuamkia Januari 1 mwaka 1995, waumini wengine wa kanisani kwa mchungaji wangu yupo Dar es Salaam pale Majoe. Yeye alifunga ibada ya mkesha saa 6 ilipoingia ile dakika moja ile, tulipopokea mwaka tukaomba tukamshukuru Mungu mpaka saa 7 kasoro. Kwa hiyo akaliruhusu kanisa waende nyumbani. Wakaenda nyumbani. Tukabaki vijana wangapi? Watatu. Mimi nikasema nasikia kuomba, siwezi kuondoka. Na mwingine naye tulikuwa na mwenyekiti wa vijana anaitwa Robert ashafariki. Akasema na mimi nasikia kuomba. Kuna kakaangu naye yupo, naye ni mtumishi, akaniambia na mimi nasikia kuomba. Kwa hiyo tukabaki watatu, mimi na kaka yangu na huyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mchungaji, amefariki akiwa pale Mabibo, Dar es Salaam. Alifia Arusha. Alifia Arusha, alikuwa ameenda kwenye kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukabaki watatu mwaka huo, tulikuwa vijana kanisani pale tunaomba. Usiku kwa muda wa saa 8 saa 9 alinijia Yesu. Akanijaza nguvu ambazo yani hakuna aliyeweza kunituliza. Nilivyokuwa nikinena kwa lugha na kulia na kuomba na kulia. Unajua tuna hali hii tulizonazo kwa sababu hatujakutana na mwanaume Yesu. Yaani hujaonana naye uso. Kuna wengine unaanza maona maono kama kivuli. Kuna wengine wanamuona kwenye ndoto kidogo. Lakini Yesu aje kama alivyokuja kwa Yohana. Wewe unaposikia Yohana kisiwa cha Patmo, niulize mimi yule Bwana. Yaani Yesu akutokee mbele yako, uzungumze naye mpaka mchana kesho yake, mchana saa 7 mchana kesho yake ndio unapata haweni ya kuanza kuongea na watu. Nalia tu. Siwezi, sisikii njaa, sisikii chochote, sisikii maumivu. Nimelia, nimegaragara, nimepiga magoti, nimelukaluka. Yaani huu mwili unavyotuona tumeumbwa hivi unavyotuona, Ni sehemu ndogo sana ya tulivyofanywa katika utu wa ndani. Utu wa ndani ni mkubwa. Hii dunia inaingia ndani yako zaidi ya mara 7. Hii dunia, ukubwa wa dunia hii. Yaani hii dunia unaiona, dunia ina mabara sio mangapi? Sio 7, sio 8, wengine wameshavumbua yako huko North Pole na South Pole yako huko. Inaingia, yani haitoshi. Yaani wewe ni mkubwa kuliko dunia. Unanielewa ninachosema? Wewe ni mkubwa kuliko dunia. Kwa hiyo aliponiambia kuhusu huduma hii Bwana, sasa nikawa naona ile hali. Nikiona ile hali, ninakaona kadunia kadogo kama kachungwa kadogo, halafu siwezi nikatoshea kutumika ndani yako kadunia, sitoshei. Halafu namwambia Mungu, haya unayonipa na haya maono unayoniambia, nikaliambia kanisa lako likoje? Kanisa liko wapi? Kanisa si ndio hili? Si tuko na mchungaji wetu hapa? Si hawa ndio watu wako? Kanisa maana yake nini? Liko wapi? Unajua kanisa lishikiki. Hata nikwambie niletee kanisa, wewe unaambia Mungu anakuambia niletee kanisa langu. Mimi nitoe wapi? Sasa Mungu kaniambia kaniletee kanisa. Silioni kanisa langu. Ndio kazi niliyopewa. Liko wapi? Wewe unaweza ukalishika kanisa ukalipeleka kwa Bwana ili hapa. Kwa sababu utajuaje? Unamwambia Bwana hawa ndio watu wako, hawa hapa. Mungu anakuambia sina mtu hata mmoja kati ya hawa watu. Mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa Mungu niende wapi sasa? Mungu anakuambia nenda milimani, nenda kwenye miti, nenda kwenye majivu, kagalegale kafe huko. Ila leta kanisa langu. Sasa una wito huu. Ni wito mgumu sana. Ni kazi ambayo yani haina formula. Yaani huduma yangu mimi haina kanuni, haina formula, haina itikadi, haina sijui nini nisemeje. Haina chochote, yani ni hivyo tu. Kwa hiyo vile ninavyosikia ndani yangu sasa kufanya ndio usahihi. Yaani ninavyojaa roho mimi nikiwa hapa, ninaposikia network ya mbinguni, hiyo ndio usahihi wake. Nikipinga ule usahihi wa mbinguni nikiwa nimesimama hapa, maana yake nimepotoka. Sio, unanielewa? Unaweza nikahubiri masaa 8 lakini Bwana hajanipa neno la kusema. Nimepotoka. Nafundisha nini sasa kama sijasikia kwa Mungu? Nahubiri nini kama Mungu hajanisemesha? Nawaambia watu wake wako wapi? Ndio Yesu akasema ile Yohana sura ya 3. Angalia Yesu anavyosema mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Hebu mtu mmoja nisomee hapo. Yaani haya na hivi ninavyosema ndio nasemaga hivi. Yaani sina formula kwamba na somo hili. Wewe elewa tu kwamba nasemaga hivi. Ngoja nikuonyeshe hicho kitu. Sasa tutafikia hapo, tutaweza kufikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufikia hapa. Hebu anzia mstari wa 7 mpaka wa 11.
Neno la Bwana linasema, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia. Sasa neno usistaajabu, hapo ndipo mimi pagumu hapo. Usistaajabu. Mimi nilistaajabu na mpaka leo huwa nastaajabu. Kwa hiyo nimekuja kutii nikiwa ndani ya kustaajabu, nikamtii Mungu nikiwa ndani ya kustaajabu. Si unanielewa nachoongea?
Amen.
Hilo neno usiende haraka. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Neno una budi maana yake imekulazimu. Ni lazima. Kuzaliwa mara ya pili wakati mimi ni askofu. Nicodemus ni kiongozi wa dini. Alafu unasema nizaliwe mara ya pili. Huna budi. Tunasomaga haya maandiko kirahisi. Acha leo nikuonyeshe uzito wake. Alafu niseme kitu hiki ambacho watumishi wamekipokea, nikuonyeshe uzito wake. So, endelea kusoma.
Upepo uvuma upendako.
Angalia hilo neno. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Alafu eti hapo unamhubiri Mkristo aokoke sasa. Yaani mtu unataka atoke dhambini aje kwa Yesu. Alafu unamwambia upepo huvuma. Ufanyaje?
Upepo uvuma upendako,
Upepo huvuma upendako,
na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kadhalika na hali. Anaposema hali anamaanisha condition. Condition. Condition maana yake conduct. Conduct maana yake mwenendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika na conduct yako, hali yake, mwenendo. Anaposema hali yake, mwenendo wake, mtu aliyezaliwa. Endelea dada yangu.
Nikodem akajibu.
Arudia pale.
Pale ni pazuri sana, usitoke.
Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Tuendelee. Utasikia sauti. Utasikia sauti ya uamsho, lakini hujui uamsho unatokea wapi na unaenda wapi.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Wangapi wamezaliwa wana hali hiyo, hawajui wanakotoka wala wanakokwenda katika utu wa ndani. Hapo ndipo Yesu anasema silioni kanisa langu. Ndio maana ngoja niseme neno la kuteta kidogo, hata kama watanisikia maaskofu wakinichukia basi watanisamehe, na wewe utanitetea, si utakuwa pamoja na mimi. Ngoja niseme ili leo unitetee. Unajua kinachoharibu kanisa la Mungu kwenye ile engo ya Mungu, mtu anapoitwa akaokoka akajazwa Roho Mtakatifu akabatizwa kwenye maji mengi, alafu unajua kuna maji ya aina mbili. Kuna maji mengi haya ya kisimani na ziwani, hapo mtu anabatizwa pwa, anaibuliwa. Hata wavuvi nao kila siku wanazama kwenye maji na wanaogelea wanaibuka. Inaweza ikawa tu na wewe kama mvuvi wa samaki unayetaka kuogelea na kuibuka. Maji yanayozungumzwa ni yaliyotoka ubavuni kwa Yesu. Hali yake mtu aliyebatizwa kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, Roho Mtakatifu kwa moto, ambayo iliwakuta Pentekoste, ile siku ya Pentekoste. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, maji. Hiyo inapatikana Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Habari ya maji na usisome kubatizwa kwa maji, yani wanashuhudia watatu duniani: neno, maji na damu. Kitu kama hicho. Mtafuatilia hapo, tutaenda kupasoma baadaye. Sasa nataka nikueleze, angalia. Anapoanza mtu kusema nimeokoka, naanza maisha mapya ndani ya Kristo, mfumo wa hali yake ya kiupepo inaondolewa na wachungaji na maaskofu. Wanaondoa hali yako ya upepo. Wanapoondoa hali ya upepo ya kutokueleweka mwelekeo wako, wanataka ueleweke kiutaratibu. Ile hali ya kueleweka katika utu wa nafsi na mwili ndiyo inayoharibu malango ya kuzaliwa kwako. Ni neno gumu sana. Ndiyo yanaharibu hatua zako za kukata shauri, umepotoka. Ngoja nirudie. Utanielewa tu. Hata unajua hata haiandikiki. Bora unayo rekodi itakusaidia. Ukiandika itakusumbua. Wewe rekodi tu. Narudia. Hali ya kuzaliwa mara ya pili, hali yako kadhalika hali yake mtu aliyezaliwa kwa Roho atafanana na upepo, kutokujulikana. Utasikia sauti yake, hiyo hali, huo uvumi, lakini hajui atokako wala aendako. Ndio inavyokuwa mtu akizaliwa mara ya pili. Sasa hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni hii: hali hiyo huharibiwa na mfumo wa ibada tulizojiwekea sisi. Ibada hizo zinaharibiwa na viongozi walioaminiwa na Mungu kuwa kwenye madhabahu. Hawaitunzi hali ya kuzaliwa mara ya pili ndani yako, ile ya upepo, ya kiupepo. Hawataki kukuongoza wewe kiupepo. Wanakataa, wanaona ile hali ya kiupepo ni ngumu kukucontrol. Wanakuwekea mfumo wa kukutawala kiakili, kithiolojia, ili utawalike, ili utii. Tendo lile la kutawalika na kutii katika nafsi na mwili inakutengenezea malango au yanaharibu malango ya kuokoka kwako. Hauna maana, yani umepotea mara mbili ukiwa ndani ya kanisa. Maandiko hayo yako kwenye Mathayo sura ya 23 mstari wa 15. Dada asome pale ili niseme nachotaka kukisema alichofanikiwa huyu mtumishi, na ninalia kwa miaka 10 baadaye kwa ajili yake. Yaani niko hapa huku nalia miaka 10. Je, miaka 10 mtumishi wa Mungu Lameck, yaani mimi nawekeza maombi kwa miaka 10 baadaye kwa ajili yake, ili mfumo wa mnyama usije ukamdaka, mfumo wa askofu usije ukaondoa ile hali yake. Maana hali hii haina desturi wala historia. Tengwa ni nani? Amezaliwa wapi? Alianzaje kuokoka? Baba yake wa kiroho ni nani? Ukiniuliza hivyo, ndio hiyo ndio shida ambayo inasumbua. Kwa hiyo hunipokei kwa sababu hunijui. Nataka unijue kama upepo tu katika roho. Unijue tu. Si unaona ninachozungumza? Usinijue kwa jinsi ya nafsi na mwili, utapotea.
Utapokea na mafrimasoni. Ukitaka kumjua mtu kwa jinsi ya mwili huwezi kumgrade mtu. Tunajulikana kwa ule hali ya upepo ndani, hali yake aliyezaliwa mara ya pili inajulikana tu hapa. Si unasikia anachosema? Sasa hapa wewe una kipimo hicho hapa, mpaka uwe na wewe umezaliwa mara ya ngapi ndio tukutane tugongane. Yani Mariam na Elizabeth walipokutana, katoto kakachanga kakacheza ndani ya tumbo, akasema kuamkia kwako tu, kitoto kikaluka. Kilikuwa kinatoa heshima. Yohana alikuwa anapiga magoti, anasaluti kwa Yesu tumboni mwa Mariam. Si unaelewa ninachozungumza?
Amen.
Kwa hiyo hatutambuliwi na mtu. Maandiko yanasema tangu sasa hatumjui mtu yote kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kasome maandiko. Tunajulikana kwa roho. Sasa roho wameitupa. Ule upepo hawataki watu, upepo hawataki. We huduma yako ni ipi? Si ufungue na we kanisa ujenge. Sasa itanisaidia nini kama mimi sikuitwa kuwa mchungaji, nifungue kanisa nijenge afu nikafuga walevi na wazinzi na waibaji? Itanisaidia nini? Si neli nibaki na huduma yangu tu ya upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa narudi pale, soma hiyo Mathayo nikuonyeshe 15 3 23 15.
Neno la Bwana linasema, ole wenu waandishi wa Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki.
wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu.
Sasa ondoa Mafarisayo, ondoa na waandishi. Waandishi walikuwa ni watu wenye heshima na Mafarisayo walikuwa ni watu wenye heshima ambao Yesu aliwaambia waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha nani? Cha Musa. Yoyote atakayewaambia yashikeni, lakini kwa mwenendo, kwa hali ya upepo msifate, hawana, watawapeleka kuzimu. Maneno yao yashikeni, lakini mwenendo wao msifate. Haya, walikuwa na tabia gani? Mpaka wanasema ole. Yaani wamewekewa ole wakiwa kanisani. Wamewekewa ole wakiwa wanashika mic, huku ole imesimama juu. Yaani wewe niko kama hapa afu juu kuna upanga.
Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu,
Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
ili kumfanya mtu mmoja awe mlokole,
na akisha kufanyika
na kisha kufanyika mlokole akaja kanisani,
mnafanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Yaani ninyi wenyewe ni times one. 1 times 1 is equal
2 1
yeah? 1. Alafu sasa ile anayekuja wa pili unamfanya sasa 1 mara mbili, maana yake
2.
2. Wanafanyika kwenye engo ya times, wanazalishwa. Kwa hiyo tuna wanafunzi wa Yesu walioondolewa malango, yale malango yao ya kuzaliwa kwao wameuzwa tena. Yaani ni heri tusingewahubiri injili waokoke, wakakaa dhambini, alafu ikaja injili ya kweli ikawatoa kule, kuliko kudanganywa kwamba wameokoka, kumbe wamefanywa wana wa jehanamu mara mbili kuliko viongozi wao. Alafu unawapelekea injili ya uamsho, unawaambia hapo mlipo mmepotoka. Watakuelewa wakati wanaimba kwaya? Watakuelewa wakati pepo akija wakemea pepo anatoka? Alafu unasema mmepotoka, hapo mlipo ninyi ni wana wa jehanamu mara mbili. Kitu gani kimepotea? Hali ya upepo, hali ya kuzaliwa mara ya pili imeondoka, na hakuna mtu awezaye kuirudisha hiyo hali, ni mpaka Yesu mwenyewe akuhurumie. Haiwezekani. Ndio maana Yesu akasema mnawafanya wana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Maana yake hawa watu kupata dawa ni ngumu sana. Dawa ile dawa iko wapi? Ni chumvi, ikiharibika itatiwa nini ikolee? Dawa ya chumvi ni nini? Dawa chumvi imeingia mafuta taa, utaifanyaje ili isafike? Kwa sababu chumvi ni kitu chema, sasa imeharibika, utafanyaje? Ndio hicho Yesu alichozungumza. Ndio maana akasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Unatiwa chumvi kwa moto. Hiyo ni somo lingine, siwezi kulifunua hapa. Nikifunua hapa tutaondoka kesho asubuhi. Acha nibaki hali yake ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa kitendo cha Nicodemus kuambiwa na Yesu lile neno, unajua hakujibu. Maandiko yanaonyesha kuingia kwa Nicodemus kwa Yesu nyumbani kwake usiku saa 3.
Lakini maandiko hayaonyeshi Nicodemus alitoka saa ngapi. Ndio maana hii debate ukiendelea nayo, Yesu anahama kwa habari ya Nicodemus, anazungumza habari ya nuru na giza, na kwamba watu wakapenda nuru, wakapenda giza kuliko nuru. Baadaye akasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Alikuwa anaongea na nani? Maana Nicodemus alikimbia tu mapema, hata ule mstari wa 14 hakufika. Kwenye Yohana sura ya 3 hakufika. Ndio tunarudi hapo kwenye Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo kazi ni ngumu. Ndio maana anakwambiaje, hata mimi nilipotumwa nikaambiwa na Bwana kaniletee kanisa langu, mimi mwenyewe nikawa sielewi. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Alafu sielewi tu kama sielewi. Yaani sielewi kuwa sielewi na sitaelewa tu. Naelewaje sasa? Wewe unaelewaje? Unaona ilivyo ngumu? Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kama sisi ndio wana maombi wa mkoa wa Kagera na tuko hapa kwa ajili ya kuomba, angalia mfumo wa mwenendo wetu kuhusu nafsi na mwili inavyo operate. Nafsi na mwili. Maandiko yanasema kuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili, hali yake, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mfuko usiochakaa, akiba katika mbingu. Hali ya upepo ikiondoka, nafsi na mwili vitakaa. Na nafsi na mwili vikikaa, utasema sisi hatuna kitu. Unaowaambia hawana kitu, na wenyewe wamekuja wakiwa hawana kitu, maana hata wametumia kitu kutoka walikokuwa hawana kitu, wakawa kitu kwako. Imeeleweka? Yaani unaosema na sisi hatuna, na sisi tutakuuliza, kwani sisi tunatafuta nini kwako? Kwa sababu na sisi tumetoka huko tukiwa hatuna kitu, ila tumekuwa kitu kwa sababu tumeacha tulivyokuwa navyo vitu, tukawa kitu, tukakufaa wewe kama kitu cha kufaa. Wewe unaacha nini ili uwe kitu na wewe cha kufaa, ili ionekane kuwa usiseme sina kitu, maana wewe ni kitu cha kufaa sana, kama ukijua kuuza ulivyo navyo ili ufae kuwa kitu. Kwa sababu mimi ukiniambia huna hela hata ya kusapoti utendaji wa huduma hii au katika hilo eneo, kwani mimi napata nini baada ya kutoa hicho nachokipata kitu kwa ajili ya hapa na utendaji wa kazi? Nikishaondoka napata nini tena? Sinajiwekea amana kwa ajili ya ufalme niendako kwa Baba kwa baadaye. Kwa sababu wewe unawezaje kwenda kudraw milioni 2 ukapeleka matangazo, ukalipa hiki, ukalipa, alafu ukimaliza, alafu wewe sio mchungaji wala wale watu hawakai chini yako kwamba utawalea. Mna wachungaji wenu, mtawa control vipi ili muendelee kulipa fungu la 10, niendelee kuishi? Sitegemei kuvuna kitu kwenu, kwa sababu wale mafarisayo na waandishi wanazunguka katika miji na baharini wakitafuta mtu mmoja kumfanya kuwa mwongofu. Akisha kufanyika wanamsulubisha kweli kweli, ili wajiwekee wao hazina za maisha yao, wajenge nyumba, watoto wao wasome vizuri, wale vizuri, waishi maisha masafi na nini. Wao utampeleka shule za kule, yanampeleka Amerika kusomea Amerika. So umeelewa? Sasa unataka kuniambia nini? Kwa hiyo mimi napata nini? Ndio utapima hali yake, kadhalika hali yake mtu aliyezaliwa mara ya pili. Maana yake nipo tu, yani naishi kama ndege. Kama ndege tu. Na tusipoishi kama ndege, hakuna atakayeruhusu uzima wa milele. Unajua nakwambia, fanya shauri uokoke leo. Fanya shauri wewe unajiita kuokoka, umeokoka. Mpaka uishi kama ndege. Kama hujafikia kuishi kama ndege, hamna kitu utapata. Maana ndege wakiwa kwenye viota vyao huwa hawana kitu. Asubuhi ikipambazuka hawanaga kitu. Wakiamka wanaangalia lile jua linaanza kuchomoza, wanasema kabla jua halijawa kali tukatafute kitu. Lakini wanapoondoka wanakuwa na imani ya kupata, sio ya kukosa. Hawanaga imani ya kukosa. Kwa sababu gani? Yuko baba wanayemwamini kuliko mwanadamu. Mwanadamu haamwamini baba yake. Ndege wanamwamini Mungu kuliko mtu. Wanadamu hawana imani Mungu. Ndege wana imani sana kuliko wanadamu. Wakifika hao ndege wanakuta wewe una mambo yako kwa sababu ya choyo, umejilimia mpunga wa kutosha. Na yale ule mpunga katika bajeti ya kulima kwako huna mpango hata moja kwamba Mungu atapata hapa hata kununua hata gitaa moja kupitia huu mpunga wangu. Huna tawazo hilo, huna. Kwa kuwa huna tawazo hata la kununua kiti au kwa ajili ya kusafisha watumishi wa Mungu, ndege, Mungu anaambia ndege kachukueni ile mali.
Ndio wanatumwa sasa tunutu na palale, wanaanza kula. Sio anachozungumza. Kwa sababu Yesu wakati anasema ile Luka 12 ule mstari wa 32, msiogope enyi kundi dogo, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna wakati pesa inakataa, haipo, lakini kuna vitu unakuwa navyo. Anajua ukiviconvert vile vitu ukauza, tutakuwa na kongamano kubwa hapa, watu wataokoka, watazaliwa mara ya pili kabla wajadakwa na wajamaa wenye madini. Chumvi ya upako sinaonekana hii, chukua kanyaga, unaiona. Kwa imani yako inakuwa kwenye kitu kinachokiona, lakini hali ya kiroho unaiona chumvi katika roho, unaona nguvu za Mungu katika roho, lakini hazionekani kwa macho ya nyama. Unatakiwa uzidake, udake maarifa ya Mungu daka, hekima ya Mungu daka, vitu vya Mungu daka, upako wa Roho Mtakatifu daka, lakini hauonekani. Sasa kwa sababu wanajua wewe uko mwilini, unatumia ile hali ya kiroho imeshaondoka, ile hali ya upepo wameshakuondolea, wamekubakizia nafsi na mwili, wanakuwekea sabuni, wanakuwekea chumvi ili uone, ili imani yako ikae kwenye chumvi, sabuni, mafuta ya kupaka na maji, ili utembee kwa kuona. Maana hata kama wakikwambia kuna hali ya kiroho nyingine, hutaamini tu, maana umeshauzwa mara ngapi? Ulishafanyika mwana wa jehanamu mara mbili. Na utaona hiyo Mathayo 23, Yesu amesema ole mpaka anamaliza injili yake, ole ole ole, makaburi yaliyojaa mifupa yamepakwa nje chokaa, ole ole, yani laana laana laana, wamelaaniwa wamelaaniwa wamelaaniwa. Kwa hiyo Mungu amenituma nimletee kanisa katikati ya watu walioasi mara mbili, wamefanyika wana wa jehanamu mara mbili. Alafu naambiwa lete kanisa langu. Sasa mimi nikiwa hapa naanza kumia moyo, oh, kale ka budget niko nako kameshatokomea pale, nipate wapi nyingine ili nimfanyie huyu bwana wangu, maana namjua, sina muona mpaka sura. Wewe si umuoni, ndio maana uoni cha kufanya. Yaani mimi niko ugenini kwako, kwenu. Yaani si unanielewa? Ni ngumu kueleweka, unajua. Ni ngumu. Kwa sababu utofauti wangu mimi na wengine, baada ya kuhubiri kwangu mimi injili, hata changizo kutoka kwenu huwa sitaki. Yaani sihitaji hata mnifanyie changizo. Eti tumfanyie changizo mtumishi, tumsafirishe tena kuhubiri injili. Ni kweli tutaendaje tusipohubiriwa? Lakini kama wewe hujahimizwa kunichangia, mimi siwezi kukuomba unichangie kwa sababu ni najisi kwangu. Kwa sababu ukinichangia kwa mimi nikikuomba unichangie baada ya kutoka kwako Kagera ili unipe, maana yake nimebatilika. Nitakuwa nimekuuzia business. Na mimi biashara sina. Mimi nilikuwa engineer wa majengo, napata pesa, unajua nilikuwa napata pesa nyingi nyingi, unajua. Unajua nilikuwa napata hela sana. Kwa hiyo sasa hivi si babaiki na chochote. Yaani hakuna mtu wa kunibabaisha na chochote. Pesa takataka tupu, dhahabu si kitu. Hakuna kitu mimi mtu utadanganya. Hakuna. Hakuna. Hata watu wakisapoti kwenye akaunti yetu wanatuma sadaka kwa ajili ya injili. Kila mtu anaonaga, mpaka vijana wangu wao wanaona, wanajua namba zangu za siri zote mpaka za benki za hakuna kitu, message simu zangu wanagawanaga wao. Huyu anakuwa na simu huyu na simu huyu wanagawana. Hapa kuna matumizi hapa, hebu draw pale. Utampa taarifa mzee. Draw. Yaani inatumika tu, maana si ni sadaka kama ipo, itumike tu ipotee hivyo. Yaani hakuna hesabu. Hakuna hesabu ya kuumiza kichwa. Kama haipo haipo tu. Na haipo kama Mungu hajataka isiwepo, hatujisumbui ili iwepo. Wala hatung'ang'ani ili iwepo, ili itufae sisi. No. Hali yake mtu aliyezoea malima. Sasa kukaa kona hiyo, mchungaji afia atakuweka kwenye hiyo kona. Ni kona ngumu. Kwa sababu hiyo kona ukikaa, mbingu na wewe mnakuwa mko hapa. Wewe na mbingu mnakuwa hivi. Mbingu kwako inakuwa ni mbali na ule utukufu unakuwa mbali, kwa sababu umewekwa kwenye nafsi na mwili kuyaona yanayoonekana. Maandiko yanasema msiviangalie vinavyoonekana, kwa maana ni vya muda tu. Sasa aliyekudanganya uvione vinavyoonekana ndio mchawi wako. Na ndio injili tuliyopewa leo. Hata sisi wahubiri waliotuhubiri wametuwekezea hivyo, lakini Mungu akaniambia tupa, tapika injili zote ulizopewa na wazazi wako. Tapika. Tumelishwa mainjili huko, Mungu akaniambia leo nakutapisha. Tapika mainjili hayo ya hovyo. Itakusaidia nini? Maandiko yanasema itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake? Alafu anaonyesha ni heri mguu wako ukatike kuliko kuingia mbinguni, kuliko kutupwa jehanamu una miguu miwili. Ni heri jicho lako likikosesha ling'oe ukalitupe mbali na wewe. Ni heri uingie mbinguni huko na jicho kuliko kuingia jehanamu na macho mawili. Itakufani.
Ambamo humo funza wao hawafi na moto hauzimiki. Anaonyesha kiwango cha mateso yaliyoko kuzimu, yaliyoko jehanamu. Sasa Mungu akikuangalia wewe, anaona mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Hata wale wasiozaa bado wana heri. Yesu akasema heri matumbo yasiyobeba mimba na matiti yasiyonyonyesha, wana heri. Kwa nini? Usije ukazaa watoto ukaizalia jehanamu. Maana wewe mwenyewe utaenda mbinguni na watoto wako nao wataenda mbinguni, wote mtakuwa mnaungua moto jehanamu. Kwa hiyo hata kama ukifunga, Baba nipe mtoto, haitakusaidia. Unapewa mtoto jambazi, itakusaidia nini? Si ni heri useme Bwana niko hapa niyafanye mapenzi yako. Maandiko yanasema, Yesu akasema niko hapa, nimekuja kwa gombo la chuo niyafanye mapenzi yako Bwana. Hiyo ni Waebrania 10. Niyafanye mapenzi yako. Sasa mapenzi ya Mungu huyajui, utafanya, unakuwa unafanya duniani unafanya nini? Yaani kama uyafanye mapenzi ya Mungu unafanya nini duniani? Sasa Mungu anapoona mwisho wako, anaona ni mwisho wa kwenda kuzimu. Alafu wakati huo uko unakaza mwendo kuyatazama yaliyopotoka ya duniani. Unapambana nayo ili kuhakikisha yaliyopotoka yanakaa vizuri. Tengeneza nyumba yangu ikae sawa sawa, ndoa yangu ikawe vizuri. Ndio maombi unayojikita kuombea ndoa, kuombea maisha ya kwako na mume wako. Itakusaidia nini? Kwani mbona wazazi wako walishakufa? Mbona babu yako naye alioaga, alikuwa naye na kijana handsome, naye alikufa. Na wewe utakuwa bibi, utakuwa babu. Ya nini miaka mingi iliyojaa mateso isiyokuwa na Mungu? Itakufani. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukuonyesha kiwango cha hamu niliyo nayo na kiwango cha hawa ndugu waliofunuliwa kutupokea ili tuwe kwenye uvuli huu, na kiwango cha utendaji wa Mungu nachokisikia mimi ili tufanye pale kongamano kubwa.
Amen.
Kile kiwango nachokisikia, najaribu kuonyesha shauku yangu inatokana na hali yangu ya kiupepo. Si unasikia nachosema?
Amen.
Ni hivyo tu. Hivyo tu. Yaani maneno, yaani moyoni mwangu nimejaa mpaka nashindwa nisemeje. Sijui nikwambie nini. Hatufiki Mungu anapotaka tufike kwenye nia ya Kristo. Badala yake tunajitungia sisi mambo ya kufanya yatokanayo na nafsi zetu na miili yetu. Ndio matokeo yanayotuzalia mapooza kwenye maisha yetu. Kwa sababu leo tuna mabinti wanataka kuolewa, sio unasikia nachosema, ambao hawajapata mume. Yaani shida yake yeye mpaka anaokoka ni ili aolewe. Ukimwambia njoo kwenye maombi anakuja speed ili apate mume. Nataka nikuonyeshe tu mfano. Ukija kwenye maombi, huyo ni binti anataka apate mume mzuri mwenye kazi ili maisha yakae sawa sawa. Wakati huo ndani ya hayo maombi kuna mwanamke naye ana ndoa iliyo ndoano, na yeye analia Mungu amwachanize hiyo ndoa. Kwa hiyo huyu analia Mungu niachanize hii ndoa, aidha huyu afe mimi nibaki free, au huyu afe mimi nioe, au afe niolewe, au amenitelekeza ameniacha. Vyovyote analia kwa kilio chake. Lakini kilio hicho cha huyu mama analia na ndoa, hamwambii binti anayetaka kuolewa kwamba usilie hayo maombi, maana mimi nilipokuwa ni binti nililia maombi kama ya kwako, ambayo leo nalia tena maombi hayo yapanguliwe. Unaona kautumwa wako. Watu hawaniangalii machoni. Si unaona wako kautumwa kalivyokaa? Yaani hako kautumwa, ndio nikuonyeshe tu kona kidogo. Hako kautumwa ndio kanakupelekea wewe unazeeka mapema, na baadaye utafia katika hayo unayoyaombea. Yaani utakufa tu. Yaani ndoa itakufa na wewe utakufa. Alafu na mabinti zako wanaomba kwa ajili ya kupata mustakabali kama wa kwako, na wenyewe wanafia tu njiani. Sio kwamba wanazikwa kaburini, wanakufa wangali wanatembea, lakini wameshakufa. Hali ya ndani imeshakufa, hali ya upepo, hali yake kadhalika, hali yake. Mtu aliyezaliwa mara ya pili inakufa ile hali yake, na ile hali ni gharama. Nicodemus aliondoka bila kuaga, aliingia akagonga hodi, lakini saa ya kutoka hakuona lango la kutokea. Akasema kaka jamaa akasifiwi kwa chochote, amekuja na kasifu, tunajua wewe umetoka kwa Mungu, hakuna mtu anaweza kufanya miujiza hii mikubwa kama wewe. Yesu akamwambia, sikia ndugu yangu, jambo moja tu, natakiwa uzaliwe mara ya pili. Yaani tofauti majibu. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha Sulemani anaongea, anasema siku za mwanadamu ni chache, nazo zimejaa shida tu.
Mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Ubatili, kujirisha, hakuna unachojirisha ni hakuna. Kwa hiyo kama mkazo wako utakuwa ni ajenda ya mambo yako katika kuomba, umekwama. Ndio maana unaona mimi nimebeba ajenda ya kitaifa, nabeba ajenda ya kikanisa duniani, sio Tanzania. Tanzania hainitoshi. Nimebeba ajenda ya kitaifa, ya kidunia, ili nihubiri injili, ili nionekane katika yeye kuwa sina hatia katika injili yangu na katika mwenendo wangu wa kuipiga kazi ya mhubiri. Kwa hiyo kuhubiri si yale maneno ninayosema hapa kwako. Haya ni maneno tu, hata mwingine anaweza akayaongea, lakini swali ni kwamba unaongea kutokea kwenye nini? Bwana asifiwe. Unayatoa wapi ndio uyaseme? Kwa sababu hata Mafarisayo na waandishi wanapokuwa wanahubiri yanaonekana kuwa yana hekima hayo maneno, na utaratibu wa ibada walizojitungia, na uimbaji wao, na sifa yao, na utaratibu wa kanisa, na sadaka zinazotolewa, na makongamano wanayoyafanya, na ibada za Sunday school za watoto zimearenjiwa vizuri, mashemasi wamekaa pale, waimbaji wamekaa pale, wazee wa kanisa wamekaa pale, kanisa lina amani, watu 10,000 wamejaa kanisani au 5,000. Ni kama hekima namna hii, lakini maneno yao yanatokea wapi? Wanayowaambia watu yanatokea kwa nani? Ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno nani kawapa? Hata kama ni ya Mungu sawa, yameandikwa humu, nani kakupa? Kwa sababu hata kama ni ya Mungu inatakiwa uyachukue kwa tahadhari, kwa sababu si kila kitu. Maandiko yanasema msiwe walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu. Kwa hiyo hata kiwango cha kuhubiri tu au kufundisha, japokuwa ni ya Mungu, umeyatoa wapi? Umepewa ruhusa uyatumie? Kuna hukumu ya kujibu kuyatumia maneno ya Mungu pasipo uhalali. Maana Paulo anamwambia Timotheo, ukijiadhari nafsi yako, ulitumie neno la Mungu kwa uhalali. Unasikia anachozungumza? Uhalali anamaanisha lazima ujue umeaminiwa kutokea kwa nani. Nani kakutuma? Amekupa useme lini, wapi, ili iwe nini? Unahubiri nini kitokee? Unataka nini kwa hawa watu? Nia yako ni ipi? Unatafuta nini ndani yako, ndani yao? Maandiko yanasema watumishi wa tumbo, matumbo yao ndio miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoachilia ajenda ya maombi ya kitaifa na gharama zinazotakiwa kutolewa ili watu watoe sadaka, ili waweze kuandaa makongamano ya maombi ya kitaifa, hawawezi kutoa, maana haina faida kwao. Baada ya kuliombea kanisa iwe nini? Nikishaomba kwa ajili ya taifa nini kitoke? Wewe niambie, mimi na shida yangu ya kuzaa, natokaje hapa? Niambie mimi nataka kuolewa, napataje mme? Nipe hapa breakthrough tupatane njiani. Yesu alijua nalo kundi na yeye amehubiri. Unajua Yesu naye hii hali ilimkuta, maana naye alikuwa mwanadamu 100%, japo ni Mungu 100%. Naye ilimkuta, akajikuta amezunguka baharini, amewafanya wakina Petro, anajua hawa ndio jamaa zangu, wanafunzi amewatengeneza wakina Yuda, wakina Mathayo, wakina Andrea, wakina Filipo, wakina Tomaso. Yuko nao kwenye huduma. Ana timu yake, anazunguka, timu ya waombaji, timu ya mitume, timu ya mitume, timu ya manabii. Anaenda Kapernaumu, anakwenda Galilaya, anakwenda anazunguka. Ghafla Yesu akajikuta na kundi la watu 5,000 wanaomsikia. Oh, Yesu alipoona kanisa limependeza kweli kweli. Kanisa limejaa, limependeza. Kanisa la hewani anatembea nalo, unajua.
Naye analifurahia. Baba, kazi si ndio hii? Kama ulimwengu umekuja nyuma yangu, si ndio hivi? Usiku akaenda kwenye maombi. Baada ya kuwa amewapa mkate, unajua alitoa na zawadi ya mikate. Leo niwalishe kabisa. Kundi kanisa kubwa limekaa jangwani siku tatu linakula mikate.
Linafurahia mikate. Kundi safi. Maana Yesu alisema lazima niachie mikate kidogo. Hao jamaa wamenisikiza siku tatu, na mimi niwaachie zawadi kidogo. Akaachia zawadi ya mikate, wakala. Jioni wanataka kumfanya mfalme, akakimbia, akashtuka. Akaenda mlimani kuomba. Ameenda mlimani kuomba kuanzia ile saa 12 jioni, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Mbingu zikateremka kwa Yesu akiwa mlimani. Wewe unataka kupotoka. Wanadamu umeuvaa, unajua umevaa mwili wa kibinadamu, usije ukapotoka. Hao watu nani kakwambia wape mikate? Unajua wanachokiwaza sasa hivi kuhusu mikate iwe wako ng'ambo ya bahari wanakusubiri. Wale wako. Si umeshawapa mikate? Na kesho tena wanataka. Unatoa mikate bila kuuliza mbinguni. Unaona hiyo shida? Yesu akasema shida. Zamu ya 4, saa 8 usiku, Yesu akatembea juu ya bahari.
Akakutana na kina Petro, chombo kinasukwasukwa. Petro akijaribu kuzama na nini pale, utaona sio fundisho langu. Akatembea juu ya maji akazama, baadaye Yesu akamuokoa. Asubuhi kuna pambazuka, wako upande wa pili wa bahari. Ila anatoa tu kwenye chombo. Ziwa kama ile hapo Victoria. Yesu anatoa kwenye chombo. Anacheki makutano, mkutano umependeza. Wa baba wenye vitambi wamefunga na majoo yao na kitani safi ya kudalizi, wamekaa pale. Na jamaa yako pale yenye heshima, yenye pesa. Oh, Rabi, umekuja lini huku? Tumekutafuta 3 days hatuja kuona. Yesu wakati huo wanafikiri ndio yule wajuzi aliyewapa mikate. Wanamwambia tumekutafuta sana Bwana, hatukuoni Bwana, umekuja lini hapa? Akawaambia, Yesu akakumbuka usiku mbingu zilishuka kwa ajili yake zikamwambia acha ujinga. Wanadamu huu umezaliwa na Mariamu, wewe umeshaanza kuwa mtu. Unataka sifa, unataka heshima, unataka ukihubiri upewe heshima. Hey, umehubiri vizuri Bwana asifiwe sana. Oh, ubarikiwe, utakuwa mhubiri mkubwa duniani. Oh, umeimba vizuri sana, utakuwa kama Rose Muhando. Oh, unajua umeimba vizuri sana. Unataka uambiwe hivyo? Mbingu zikamkasirikia Yesu. Yesu alipokumbuka hasira ya Mungu ambaye ni baba yake, maana wakati huo amevaa uhusika wa utumwa kama mtu, akawaambia msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Ninyi mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate mkashiba, hamnitafuti kwa sababu mliona ishara. Kuona ishara ni tofauti. Ishara inatokana na neno, lakini nyinyi hamnifuati kwa sababu ile ishara, mnanifuata kwa sababu ya mikate. Akakaza uso akawaambia msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Wakasema chakula gani? Baba zetu walikula mana jangwani, tupe ishara na sisi tupe hicho chakula tukile ambacho hatutakufa. Akasema chakula mimi nikiwapa ni mwili wangu na damu yangu, mkila hiyo mtakuwa na uzima wa milele. Wakaangaliana hivi, tumekaa hapa, tumeacha mashamba yetu na biashara zetu za kuuza farasi na kuuza ngamia pale sokoni. Haka kajamaa ndo uliniambia kwamba nije nikaone kanatugawia mikate na leo haka kanataka kutupa nini? Kwa sababu Yesu naye alitoa matangazo kama wanaotoa manabii wengine leo. Today is your day. Si ndio? Hiyo inakuwa ni sound ya kwanza. You just come. You will going to receive a miracle. Unaanza kutumanishiwa, asiyezaa ashike tumbo. Unasikia raha. Asiyeolewa sema yeah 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 yeah. Unaanza kuambiwa sema yeah yeah. Siku hizi na nyimbo zinaimbwa za ki yeah yeah, hata maana yake haijulikani. Hujazisikia? Tulikuwa tunasikia juzi na vijana wangu ile nyimbo. Yeah yeah yo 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 yo. Huku nabii anatoa unabii tu. Ikipigwa nyimbo yo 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 yo, si ndio nini? Haionyeshi naenda wapi, lakini imekaa tu kwenye kona, yani ni chorus isiyoisha. Si unajua hizo nyimbo, waimbaji wanajua. Nikisema hivyo, yani ni ka chorus katamu kasioisha, lakini hakana maana kwa habari ya roho yako. Sasa wakati huo hako ka chorus wanaimba kale kakona, jamaa na prophecy. Kumbe kale kakona kanyimbo kanamtukuza jamaa mmoja aliyejificha kuzimu. Ila maana yake anajua yeye na hao wanaoimba. Wengine hawajui. Na waliojiunga na yeye pia hawajauliza eti maana ya kakora si yako maana yake nini? Hawaulizi. Wanakaimba tu na wenyewe. Nimekuona kijana huko hapa, jamaa toa nabii. Nimeona kijana yuko hapa, njoo njoo njoo. Ulikuwa unatamani sana mhubiri mkubwa kama mimi uje unione. Ni kweli. Ulikuwa unatamani na wewe uje kuwa nabii mkubwa. Ndio kweli. Na hapo ulipo una bahasha ya kutafuta kazi. Kweli. Umetafuta kazi miezi mitatu hujapata. Kweli. Ndio prophecy. Ndio ijulikane mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu nimekwambia haya. Wapendwa watakatifu. Kwa hiyo Yesu naye akaingia. Alipowapa mikate hao jamaa wakajikuta wanataka kumfanya Yesu mfalme wao, ili mikate endelee kugawiwa kila siku. Maana yake nafsi na mwili viendelee kupata donation, gawio la madhabahuni. Unajua mchungaji, tunakupa zaka na wewe lazima uhakikishe maisha yetu unayatazama kwa macho mawili. Mateso tulionayo, unakaa masaa mawili na mchungaji, unampa historia ya jinsi ulivyoachana na mchumba wako, unampa matatizo. Yani mimi wananipigia simu hao jamaa, nayaona.
Mtu anakuchukulia masaa mawili, anakusimulia habari alivyoolewa, alivyoachana na mke wake, alivyopambana naye na mume wake, wakashindana, na hapo alipo amepata mke mwingine au mume mwingine. Sasa anakusimulia zile kona za alipo na alipokwamia. Hilo ndio kanisa. Sasa unampelekea Yesu, hawa ndio waombaji. Waombe kwa ajili ya taifa. Na Yesu anakuambia, unaona ajenda ulizobeba moyoni mwao? Wamebeba ajenda za maisha yao. Wamebeba ajenda za mioyoni mwao. Wewe unataka kuwapeleka wapi? Si ndio hiyo? Wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kona, acha ikuume. Najua inakuumiza na sina injili nyingine ya kukupamba. Sina, unajua? Sina. Kwa sababu kwa nini sina? Maana sitegemei kitu kutoka kwako. Yaani sitegemei wewe unionge chochote ili nikufae. Nasema nilichokisikia kwa Baba kwamba hayo yote unayoyatafuta wewe, uchumba, kuolewa, kuoa, kula na kunywa, ni ya tumbo na mwili. Mwili utatoweshwa na tumbo litatoweshwa. Roho yako utaiweka wapi? Nafsi yako. Maandiko yanasema kila mtu ambaye hawezi kujitwika msalaba na kuichukia nafsi yake ataiangamiza. Anayetafuta kuiona nafsi ataiangamiza. Atakayeangamiza sasa ataiona. Ni kuhubiri nini tena? Maandiko yanasema sikuleta amani, nimeleta upanga, fitina. Kwa nyumbani mwa mtu watakuwa watu wa 10. Kila watu katika watu 10 katika nyumba moja, wawili watakuwa wamefarakana.
Baba na mama, mkwe na mkwe mtu, mama na mtoto wake. Wewe unasema ni injili ya amani. Amani unajua wewe? Aliyeleta injili ya wokovu amesema nimeleta upanga, nimeleta moto. Na nikiwa moto umekwisha kuwashwa, nitaka nini tena? Maandiko hiyo ni Mathayo sura ya 10. Utasoma mwenyewe nyumbani. Nimeleta moto, nimetupa moto, nimeleta upanga, alafu mimi nikwambie nimeleta keki. Nimetumwa na Mungu nikuletee keki. Keki unaijua? Kama wale waliomwamini wakina Bartolomayo, huyu ameketi huku na huyu wana wa Zebedayo, na huyu akaja akaketi huku, akamwambia mama yule, akamwambia Bwana Yesu, inapendeza sana mtoto wangu mkubwa akae hapa na mdogo akae hapa katika ufalme wako. Yesu akasema jambo uliloomba ni zuri, lakini wakiweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi, watapewa kuketi na Baba. Hata mimi sitawapa. Hakuna, Yesu hajawahi kuwa na maneno mazuri. Yesu hajawahi kutia mtu moyo hata siku hii. Eti nikutie moyo safari ya mbinguni twende. Yesu ametia moyo mtu wapi? Uliona Yesu amemtia moyo mtu? Acha bana, acha. Sasa kiwango hicho na kuhubiri ili nisikufanye mwana wa jehanamu mara mbili. Ndio maana nakupa hiyo injili ili uokoke kibinafsi, uzaliwe mara ya pili wewe peke yako. Tunapobeba ajenda ya kitaifa kuomba, tunabeba madhabahu, limadhabahu la Bukoba, limadhabahu la Mwanza, limadhabahu la Wagogo, limadhabahu la Wasukuma, limadhabahu la Wahaya, limadhabahu la watu wapi kule Kahama, Wadakama. Kuna limadhabahu lingine, limadhabahu la wapi? La Bukombe, limadhabahu la Wakelewe, limadhabahu la watu sio wa Nyantuzu, limadhabahu la watu wa Mara, wa Ikizu, limadhabahu la Wajita, limadhabahu la Wachaga, limadhabahu. Tunapobeba ajenda ya kitaifa tunabeba madhabahu. Sasa utawezaje kuomba kuzipasua hizo madhabahu ikiwa hali yako ya kuzaliwa bado hujazaliwa mara ya pili? Utawezaje? Madhabahu ya Wamasai yote na madesturi yao na mamila yao na mamiungu yao katika roho, uende msalabani kama alivyoenda Yesu. Maana na wewe una msalaba, inatakiwa ujitwike msalaba wako kila siku huku ukimfuata Yesu. Yesu naye ana msalaba. Anasema kila mtu atakayetazama msalaba huu ataokoka. Na wewe una misalaba yako. Kila mtu ana msalaba wake. Sasa msalaba ule usilete mateso ya mume wako kukutesa. Huo sio msalaba. Usiseme mimi sijaolewa, nimekulia kwenye ubinti, nazalishwa nyumbani, eti ni msalaba wangu. Nani nimekwambia huo ni msalaba? Huo sio msalaba. Wewe msalaba unaujua? Msalaba kama ulize Bartolomayo, anachunwa ngozi jua kali peupe mbele ya watu sokoni, kama hapo uwanja wa ndege. Yuko uchi wa mnyama, hamna hata nguo moja. Ni mwanaume baba, ana mabinti zake wawili wako pale, wanavuliwa nguo mbele ya macho yake, anaona watu wake wanavuliwa nguo, alafu wanachunwa, alafu wanakatwa mishipa ya shingoni, alafu damu inakingwa, alafu Bartolomayo anapewa damu ya watoto wake wa kike na mke wake, anaambiwa kunywa hii damu.
Si umemkana, hutaki kumkana Yesu. Wewe unasema una msalaba. Eti na msalaba na mkosi, sijawahi kuitwa tangu nimeenda sokoni. Natumwaga na mama siitwi hata sisikiagi. Nahitaji maji ya upako nikaoshwe na wale manabii wa Dar es Salaam na Arusha wakakuosha na maji ili uondoe mkosi, ili unafanywa ps, ps. Umeliwa? Huo ni msalaba. Yule mwanamke katika kitabu cha Luka sura ya 2, maandiko yanasema yule mama alikaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Alipotaka kuolewa mbingu zikamwambia hutaki kuolewa. Unatakiwa ukae hekaluni. Mimi na miaka 22 mume wangu amekufa tu juzi, nimeolewa nikiwa na miaka 15. Leo ni miaka 22 bado mimi naita. Natakiwa nipate mume. Mbingu zinamwambia kakae hekaluni binti, acha ujinga, unatakiwa ukae kuomba. Utaomba miaka 70 ukiwa hapo. Mpaka Yesu azaliwe, utakuwa unaomba. Wewe unaweza kuwa binti unaomba. Huo ndio msalaba. Yule mwanamke maandiko yanasema Ana binti Fanueli akakaa hekaluni akawa akiomba tangu ana miaka 27 anaomba mpaka miaka 82, 84 anaomba, yuko hekaluni. Saa ile akatokea Yesu. Eti kuomba kwake kulikuwa kunatengeneza mazingira ya Yesu aje amkute. Yesu anazaliwa, ana miaka ana siku 8, anampokea mtoto Yesu. Anasema basi hakuguswa na mume tena. Lakini wewe nataka kuolewa, nataka kuolewa na msalaba mimi siitwi, sipigiwi simu. Mefali. Ndio uniambie nipigie simu Mwalimu Tengwa nikuombe. Siombeagi hayo. Nikiona bado ndio umekuja leo na mimi nataka nikuchukulie na kuchukulia tu, nakwambia hebu shika tumbo lako na kusaidia kidogo. Hayo yanaondoka kwa imani yako. Ukizaliwa mara ya pili, imani yako itakuokoa katika yote. Sijui unataka kuolewa, sijui una chongo, sijui wewe ni mlemavu, yote inategemea imani yako. Yesu akamwambia yule mwanamke, mama, si vyema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Akasema it doesn't matter, hata mbwa wanakulaga makombo, nipe hayo makombo. Akasema imani yako ni kubwa, sijawahi kuona imani hii katika Israeli. Ndio mama, iwe kwako kama ulivyoamini. Ukishafikia hatua hii, basi hakuna kitu kinachoshindikana. Maandiko yanasema ile Rumi kwa Marko sura ya 10 mstari wa 25, 10 11, Marko 11 24 na 25. Ukianzia ule mstari wa 20, debate inazungumzwa kuhusu imani. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtamwambia mlima huu ng'oka. Au unataka kusoma mtumishi wa Mungu?
Amen.
Soma.
Na asubuhi walipokuwa wakitaka, waliuona ule mtini ulionyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti uliulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Mwaminini Mungu. Yes.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amini nawaambia, yatakuwa yake. Basi kwa maana, endelea.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Kwa ndio. Angalia, yoyote myaombayo mkisali. Sasa neno kusali ni jambo lingine. Kuomba ni rahisi, lakini kusali ni kitu kigumu sana. Yoyote myaombayo, hakikisheni mmekaa kwenye engo ya kusali. Yoyote myaombayo mkisali, ehe,
aminini ya kwamba mmeyapokea,
aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Sasa ukishavuka kigezo cha kusali, inatakiwa uwe na kusamehe. Samehe. Soma.
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Amen. Sasa unasemaje? Yule baba aliyekuwa anauguza mwanae akaliposikia habari za Yesu akaenda. Alipofika akakuta wagonjwa wanamzunguka, hawana imani, wanataka kupona, alafu ugonjwa hautoki na Yesu yupo. Yule baba likafika tu likawai, Bwana sema neno tu, kuna binti yangu kule na mimi ni kiongozi, sinaga muda wa kujidebate na watu. Unajua hata hapa ninawahi sehemu, nimepewa kazi na rais wa nchi, nilikuwa ni kiongozi la majeshi. Ninamwambia Yesu sema haraka neno bana, na mimi ni mkubwa, huwa na maneno na naachilega, nikimwambia huyu nenda huenda, huyu njoo huja. Alijaokoka kwa maana yako wewe, eti kili sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, leo kukubali, leo naokoka. Lilikuwa na muda huo. Nilifika tu, sema neno, kuna mtu mgonjwa nyumbani, sema neno. Na mimi huwa nasema neno, ila la kwako kwa habari ya haya huo ukisemaga wewe inakuwa, na mimi nayo ya kwangu nikisemaga yanakuwa.
Umwambia huyu njoo, uja. Nenda, huenda. Yesu akasema, kwanza akaacha kudili na huyo baba. Akasema hebu njoo, njoo kijana hapa. Unajua Yesu alikuwa yuko namna hii anafundisha. Aliposikia habari za huyu jamaa anazungumza habari ya mwanae kuumwa, Yesu akaacha kumgeukia, akaacha kumjali huyu kwanza. Akasema wewe tayari mambo yako yameshawezekana. Kama unajua hiyo akili. Ngoja niangalie hao jamaa wajinga wanaonizunguka tangu asubuhi. Sasa hivi ni saa 11. Akasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Huko anaangalia wanafunzi wake na wale wagonjwa waliomzunguka. Mmekaa hapa tangu saa 12 mnanisubiri mimi niwaponye, sina time interval. Mimi ni kama upepo naondokaga nasubiri nani achote. Aliye na chombo cha imani aje achote. Umeondoka, rudi bana. Wewe unaondokaje? Sijakuruhusu. Alipomaliza kuongea maneno makali, akaja kwa huyu, iwe kwako kama ulivyoamini. Hivyo tu. Nenda. Jamaa akaondoka. Jamaa akaenda, ilikuwa ni mkoa kama vile Kagera hapa, anatumia sijui punda, sijui anatumia ngamia, anakwenda mpaka kule Ushirombo. Kesho yake anaingia Ushirombo saa 4 asubuhi. Wafanyakazi wake wanampokea. Wanamwambia, vipi bwana Yesu? Yule bwana akauliza, yule mtoto yule vipi hali yake? Alishapona sasa hivi anacheza mpira kule. Alipona tangu saa ngapi? Jana muda kama huu. Yesu akakumbuka saa ile aliyosema lile neno. Wewe unasubiri nisalishe sala ya toba. Mtumishi, nisalishe sala ya toba. Yesu alisoma mwongozo wa sala ya toba. Wewe unajua sala ya toba? Yule mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12 alikuwa na pesa kama za kwako. Akazi akachezea upatu vikoba, kama hapo nje kulikuwa na vikoba watu wanagawana kama mchezo. Hela anazo, anasema nitaendelea kucheza mchezo bwana. Nitaendelea. Akazunguka kwa waganga, hela zikaisha, akauza nyumba ikaisha, akauza baskeli, akauza mashamba, akauza pikipiki, hakuna kupona. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka alipofukuzwa na ndugu zake. Unanuka mno. Kwanza una hela, kila kitu una, mume ameshakukimbia, watoto nao wamekukimbia. Mama akabaki peke yake, hana pa kukaa, akakaa barazani kwenye manyumba ya kuombaomba. Damu zinamwagika kila siku. Na Yesu alikuwa anamsikia. Kwani alikuwa amsikia Yesu? Alikuwa anamsikia, alikuwa na hela. Unajua ukiwa na hela umsikie Yesu. Unamwona mama fulani anajaribu la ndoa mama fulani. Tumuombee tu ndugu yangu. Yeye anawahi. Wewe mke wangu, hebu wahi nyumbani. Wewe umefika haraka hapa kabla ya saa 1 nikuone hapa. Yes, unawahi kwa mume. Huyo mwenzio unayemcheka ambaye yeye mume wake tayari ameshamkataa au amemkick out. Wewe unasema anajaribu la ndoa. Wewe unawahi kwenye kandoa kako. Sisi tunalinda ndoa zetu mama. Unalinda. Zilinde. Linda tu. Ila mwaka kesho na wewe ndoa yako itakuwa kama ya huyu. Si una akili? Yule mwanamke alikuwa anasikia habari za Yesu. Yo, Yesu leo yuko kwa nani? Kwa Simoni Mkoma. Kuna mwanamke kahaba pale ameokoka leo. Mimi ngoja niende kwa waganga bwana. Anaenda kwa waganga huko anasikia habari za Yesu. Oh, Yesu leo yuko kwa Zakayo. Anaenda kwa waganga huko anasikia Yesu yuko kwa Zakayo. Mimi bado na hela za kwenda kwa waganga. Zilipoisha, maandiko yanasema huyu mama akasikia habari. Sio kwamba alikuwa gasikii. Akasema sasa hapa naona haya, nitaendaje? Maana nilikuwa na mdharau huyu jamaa. Kale kachungaji kamefungua pale kanisa kwa kanakesha kuomba na kadharau. Nitaendaje nikaeleze? Nyumba nimeuza, magari yameisha, na kalikuwa kajirani kangu amefungua kanisa mchezo mchezo tu. Kwa kanadharaulika. Sasa nitaendaje na nina matatizo ya kutosha? Akasema sasa nikienda kukaomba kaniponye, katakataa na kataniuliza maswali mengi sana. Hapa cha msingi ni kujitengeneza mwenyewe. By faith, by fire. Yule mama akajitengeneza mwenyewe, akasema sasa nitapona kwa jinsi hii, nikigusa tu pindo lake. Haya maneno alikuwa ongei kwenye lips, lips, lips ni hizi. Yule mama alikuwa ongei kwenye lips, alikuwa anaongea moyoni. Na hakuna mtu alikuwa anaandika maneno ya moyoni, ila maneno hayo yalijulikana baada ya kupona kwake. Akaanza kuwashuhudia watu the way alivyokuwa anawaza moyoni, ndio akawashuhudia. Unajua mimi nimeponaje? Niliwaza moyoni mwangu, nikienda kwa Yesu niguse pindo la vazi lake basi. Kwa hiyo matatizo yako yataondolewa na imani yako. Usinigeuze nikuombee matatizo yako nikufanye mwana wa jehanamu mara mbili kwa sababu unanionga hela sadaka. Mimi sitaki sadaka yako. Kama unaona kazi yangu ina umuhimu, toa sadaka nihubiri injili. Kama unaona haina maana kwako, acha, ila mimi nitahubiri tu. Nitahubiri tu. Unafikiri nitakuomba hela? No. Nitakuomba ukiwa mwanangu katika roho. Nasema huyu ameanza kuelewa injili. Mwanangu, kuna kazi hapa. Unaweza ukashiriki baraka za Bwana, hutaki acha. Lakini baraka ni za kwako.
Lakini bado hujawa mwana, uzaliwe mara ya pili, sadaka yako unaipeleka wapi? Maana maandiko yanasema sadaka yako ilipo na moyo wako utakuwepo. Sasa kama moyo wako uko kuzimu, sadaka iende mbinguni. Utahama leo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuuza ulichonacho, maana unajua kabisa mbinguni huendi. Ndio maana huwezi kujitoa. Utawezaje? Hii sinema ya leo makanisani ambayo imetengenezwa leo, sinema feki ya mpinga Kristo. Njoo pokea muujiza wako, ni sinema feki ya mpinga Kristo, sinema ya mnyama. Yesu hajawahi kuwa na maneno mazuri. Maandiko yanasema alipofika katika mji wa kwao alipozaliwa, wala hakufanya miujiza mingi huko Galilaya, kwa sababu ni Galilaya, si ni wapi? Si mnisaidie? Ni huko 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 basi mjini kwao. Hawakumwamini kwa sababu hawakupokea miujiza, hawakupona wagonjwa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo kupona, kuolewa, kuoa, maisha ya kula na kunywa, uwe na imani kama ya ndege tu. Ukiongezeka imani, uwe na imani kama ya chui anayekaa kwenye mti juu anasubiri mawindo. Hafanyi kazi ya sokoti ya limi, anasubiri mawindo, anajua Mungu ataleta tu. Ana imani sana. Ukiona unataka kuwa na imani kubwa, uwe na imani kama mamba. Mamba anakaa tu kwenye kisiwa pale anasubiria nyama. Anakuta jamaa moja alina alijaokoka, liko pale linaoga mtoni, linasema hili nitakiwa liliwe mboga yangu leo. Anaamini tu itakuja mtu kuoga, lazima aje tu kuoga, atakula. Lakini aliyeokoka hana imani na chakula. Huna imani. Anasema ninyi ni bora kuliko ndege, kuliko mashomoro wawili. Baba yenu atawapeni enyi wenye imani haba. Je, baba yenu wa mbinguni hatawapa mavazi? Ikiwa amekupa mwili, atakunyima mavazi? Tafuta basi wa mwili. Wangapi wamekufa miili yao iko wapi? Waliokufa kama miili hiyo ina maana, mbona miili haipo na miili yao imezikwa? Kwanza hayo mavazi unayovaa haya tuliyovaa haya yametokana na dhambi. Nataka na mimi nishone nguo mpya. Mume wangu hajaninunulia nguo mwaka umeisha. Wewe mume unipendi, wenzangu wanabadilisha nguo. Sasa hizo nguo unazolilia ni matokeo ya dhambi ya Adamu na Eva. Kabla hawajatenda dhambi walikuwa hawana haja ya nguo. Nguo zimetokana na kujificha na dhambi yao. Kwa hiyo unasema unataka nguo. Yesu akasema na mavazi ya nini kuyasumbukia? Miili yenu si bora kuliko mavazi? Hata Sulemani hakuvikwa vizuri kama maua. Tazameni maua yameavyo. Anakujenga kwenye imani. Your conduct iwe uliyezaliwa mara ya pili, hali yako usiwe na mwelekeo, utu wa ndani usiwe na mwelekeo. Mwelekeo wako ule ulishaketishwa pamoja na Mungu. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu nini? Anatokana na Mungu na uzao wake wakaa ndani yake. Yaani uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Na maandiko yanasema Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, ikiwa mlikufa pamoja na Kristo. Kolosai 3, usome mama, umeshafika. Ili niseme sawa sawa, maneno yanakuja yanapandana, ili nisigongane gongane. Basi afikirini yaliyo juu, Kristo aliko. Maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja naye katika Roho. Sasa kama uhai wako umefichwa pamoja na Yesu, dunia ya nini? Unaangalia nini huku chini? Fikirini yaliyo juu. Hii ni weni vichwa vyenu mchangamke, ukombozi wenu ukaribu. Angalia juu. Wewe unaangalia chini. Huku chini kuna kinyaa. Huku chini ndoa kila siku talaka. Huku chini vijana waoi wanaolewa wao. Wanavaa siku hizi kama wasichana, wanapaa na mapete. Hamuoni vijana wenu? Hao mnaotaka muolewe. Sasa hivi hakuna baba mwenye heshima eti kijana eti ata become kuwa man. No young man ambaye ata become kuwa man now hapo katika kizazi hiki cha leo bila kuwa na Yesu wa kweli. Hao tunaowazania wamo humu kanisani wanapiga misiki ya namna hii, wako wanacheza. Ni kucheza ni sawa, lakini anacheza akiwa na nia gani? Amevaa pete, ameweka na heleni, alafu ndio aje kuwa mume wako. Unaona muonea maono, angenioa huyu, huku mnaimba sifa. Tukitoka hapa si aniombe namba ya simu. Sasa hivi nawe hata uone mume wa kuoa kweli? Mume anakula chips. Ni mume huyo? Yaani mabinti wa leo nawahurumia. Wanaume wala chips ni mume. Mume anakula ugali wa muogo na sangala ambayo haina nyanya.
Inatokoswa tu na limao na pilipili 10. Huyo ndio mme. Amevaa amepasuka machacha chini. Likitembea hivi likiinua mguu kama tembo amepita. Ndiye mume. Wewe unatafuta na vijana waliovaa don't touch, suruali ya hapa imeishia. Atakuoa, atakutunza, atakuweza wapi kama mjachana kesho? Cha wasiala bana. Cheni mambo hayo. Situambiane ukweli. Sasa hatuwezi kubeba ajenda ya kitaifa bila kuambiana ukweli wa kuzaliwa mara ya pili. No. Nimeenda Kaisho, nimehubiri. Hapa niko Bukoba unajua. Nimeenda Kaisho, nimeenda Umulushaka, nimehubiri mwaka 2017 huko 18. Nimehubiri sana. Injili hii ya kweli sijawahi kuiacha, wala sigeuki upande wa kulia wala wa kushoto. Wachawi wakaandamana kule Omulushaka. Si ndio Omulushaka, sio Omulushaka. Eh? Omulushaka. Kaenda mbali kabisa kule Nyaishozi. Eti wanapangana wachawi. Tengwa utamweza? Uchawi upi? Labda uende Pakistan na wenyewe ukifika kule kabla hujaanza kufanya mapaji pale unakufa wewe. Mtu wataungana wachawi wa dunia nzima. Hakuna wa kuniweza. Hayupo.
Yes.
Dunia nzima iandamane. Yaani wachawi waloge miaka mitatu, waite majini, waite subiani, waite makata, wamtoe na shetani wakamkodi. Tengwa huwezi kumgusa wewe. Si nahubiri hii YouTube inakwenda dunia nzima. Nahubiri dunia nzima unajua. Tumezunguka, tumekwenda Ziwa Victoria, tukiwa pale Kamanga tukavuka tukaingia visiwa vya Alovela katikati ya karibu na MV ilipozama, tukiwa kwenye boti. Mawimbi yanapiga kweli kweli, lakini nimesimama juu ya boti. Tukafika kwenye kisiwa kimoja. Pale kulikuwa na madhabahu. Kachawi kamoja kamejitokeza kama katoto. Kanatokeza afu kama huyu kijana umri kama huu. Kanajitokeza kanapotea. Kanajitokeza kanapotea. Na sisi tunaenda tu. Tunakuja kuharibu madhabahu za mashetani. Sasa utadili na madhabahu za mashetani, umeshika familia, umeshika mke, umeshika watoto, umeshika miogo, umeshika sijui manini makande, sijui umeshika nini. Leo nakula nini nikitoka kwenye ibada, umeshika, yani unawaza hayo. Upambane na dunia. Oh Yesu. Kuna wengine wamejiingiza maagenti wa kuzimu, wamejiingiza kwenye magrupu ya maombi. Magrupu yetu yale ya maombi Arusha, Moshi, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, tuna magrupu kila mahali. Ndani yake kuna maagenti. Kila agent namjua. Mungu anaambia huyu ni agent, huyu ni agent. Na unampigia simu kabisa, unaongea naye, unapiga naye story, lakini unajua huyu ni agent. Wala haendi popote. Anapambana kupambana wewe ili huduma ife. Anapambana auwe huduma, ataweza wapi? Hii huduma walishaka kuja jamaa waliotumwa na makao makuu yao ili waingie kuharibu huduma ya uamsho. Haifagi. Haifi. Walikwama. Kwa sababu nini? Hatupungukiwi, hatuishi. Vitu vikitupungukia hatutaabiki navyo. Tulinyang'anywa makazi, wakatunyang'anya nyumba. Yani walitoa nyumba sadaka, wakatupa na familia tukae. Baadaye wakafikiria tulitoa sadaka kimakosa, wakatunyang'anya. Wakajua tutaishiwa. Tunaishi tu. Na nyumba zipo tu za kuishi, si hizo za kwenu mnazo. Tutakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulichakaa tukaishiwa mpaka viatu, mpaka hizi suti tulikuwa tuzivai kwa ajili ya Injili. Wakajitokeza majamaa yana hela, wakanijaza pesa mpaka kwenye soksi. Vikao vinafanyikia kwenye hoteli kubwa kama Kempinski, Kilimanjaro hoteli, Mwanza hoteli. Ndio naambiwa mtumishi Tengwa, njoo tukae vikao hivi. Shika hizi hela. Ukipewa hela ndogo ya chai unaambiwa milioni 5. Bwana akaniambia rudisha hizo hela, ni za mashetani, usifanye agano nao. Wakanipa vyombo hivi, ni vichache, hamna vyombo hapa. Walinipa vyombo vya maana, zile lanalei, vyombo vikubwa tulikuwa na jamaa akatoa pesa, vyombo, speaker, twende dukani nunua, na viti kwa ajili ya makongamano, nitakuchongea na mahema, nitakujengea gorofa. Akanipa na viwanja viwili, kimoja atajenga nyumba yangu ya kukaa gorofa, kingine nitakujengea nyumba ya maombi. Wewe si una kanisa, ni mchungaji, una sio mchungaji, nitakuwekea, chukua. Nilirudisha vyote na hati yote imeandikwa jina langu, nikarudisha hati.
Na spika nikarudisha, na hela nikarudisha, na nyumba alikuwa amenipangishia nikaihama, na watoto wangu walikuwa wanasoma wanalipiwa private nikawatoa shuleni huko, nikasema pesa kaa nazo mwenyewe. Sasa eti ajitokeze agent, tunafuta maombi ya kitaifa. Wewe unafuta maombi, nimebeba taifa. Mimi nimebeba taifa la Tanzania na kanisa la duniani kiroho. Utanifuta wapi? Mpaka umfute Yesu utaweza? Unajua kuna watu wako kule wanasema tutaharibu huduma ya Tengwa. Utaharibu huduma ya Tengwa, unajua nilikozaliwa, unajua nilikotolewa na Mungu, unajua nilikotokea, unajua nilivyokataa kumtumikia huyu jamaa. Wewe Bwana amefunga mbingu zimenyamaza. Unajua Yesu amekuja duniani, mbingu zilinyamaza nusu saa ili Yesu aje duniani. Mimi mbingu zilikuwa zinaandamana eti ili nikubali hii kazi, nikubaliane nayo. Bwana amenijia zaidi ya mara 7, sio kwenye ndoto, sio maono, waziwazi. Nitumikie, nitumikie, nitumikie. Nataka kanisa langu. Namwambia Bwana, si ulikufa msalabani mwenyewe, si ulishalinunua, wameasi. Nenda kanilete kanisa, kanilete kanisa. Hizi ni siku za mwisho, nataka kanisa langu. Nikaonyeshwa wana maombi wanavyoomba. Ulishaona yale manyang'ao? Manyang'ao kwa lugha nyingine, yale mambo ya mtaani. Mambo ya mtaani yale ambayo yananyang'anyana yale matakataka ya jalalani baada ya soko kufungwa. Kama kuna soko lile kuna masamaki samaki na makuku wananyonyoa, mambo ya mtaani utayaona yamenyoka na ngozi. Yaani hayaeleweki, limekondeana, chakula cha kuombaomba. Ndio wana maombi wanavyoombaomba. Nikaona Mungu akaniambia hawa ndio wana maombi, eti wanaomba milimani wamefunga. Angalia wanaomba, wanaombea mambo yao. Mungu nikumbuke, mume wangu na mimi nataka anipende. Baba nikumbuke, naweka nadhiri mwaka huu, nataka kujenga nyumba. Mwana maombi rekendara bububu rubububububu tu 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 tu. Wanaomba, nashusha fire, nashusha fire, nashusha fire. Bariki watoto wangu, bariki watoto wangu, washinde chuo kikuu, waende mpaka Norway, waende mpaka Ulaya, wakafanikiwe, wasome masters, robo bubu bubu. Anamaliza masters hana kazi, anakuwa msagaji. Utamsaidia nini? Kwa sababu masters huku na smartphone, unategemea utaona nini kwenye smartphone wakati una kazi? Si utaanza kuangalia jinsi ya kusaga na kufanya ulawiti, si ndio mambo yanaendelea? Mungu anaambia, unasema kuna waombaji, hawa ndio waombaji. Nakwambia hakuna waombaji wenye nia ya Mungu iliyomlingana Bwana. Hawapo. Yesu akasema, mbona mna imani yaba sana? Kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, watoto wenu mnajua kuwapa vipawa vyema. Akiomba mkate unampa mkate, akiomba yai unampa yai, umpi nge. Akiomba samaki umpi nyoka, unampa yai. Akiomba mkate unampa jiwe, unampaga jiwe, si unampaga mkate. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa mema hawa wamuombao? Maandiko mengine yanasema hatawapa Roho Mtakatifu hawa wamuombao. Anaposema ombeni neno, hata sasa hamjaomba neno. Neno la leo, your bread. Aliposema ombeni nanyi mtapewa, omba nini? Sio kuomba tu. Uombe nini? Sawa sawa na mapenzi yake. Nanyi mkiomba sawa sawa na mapenzi yake tutapokea. Hiyo ni waraka kwanza Yohana. Tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Sasa mapenzi yake mpaka ujue kuketi mbingu ya saba ukachungulie juu mbinguni. Leo mnataka nini mbinguni wapendezeje leo? Leo mnataka niwapendezeje? Leo nenda kisima cha Yakobo. Ukakae pale kuanzia saa 4 mpaka saa 6 jua likuchome, atakuja mwanamke Msamaria umhubiri Injili. Mapenzi yetu leo nenda Jeriko, lakini Jeriko utafika, utaishia njiani, utakutana na Zakayo. Hayo ndio mapenzi yetu. Wakamkuta, Bwana, chakula kiko tayari, ule sasa. Akasema chakula hicho kuleni, mimi leo sili chakula. Sasa naongea na mwanamke. Unajua Yesu alikuwa kijana handsome sana. Amekaa pale, Yesu naye ameanza kutoka nini? Sasa anakaa na huyu mwanamke, mwanamke mwenye kahaba. Anaongea nini hapa mwanamke kisimani? Anajua mimi nikupaya maji, utasikia kiu tena, maji mazuri na nini. Amepewa mission, mapenzi ya Baba. Akasema chakula changu mimi niatimize mapenzi ya Baba yangu. Nani leo anaomba mapenzi ya Mungu? Hamjasoma ile kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 14, hamjasoma?
Juu ya kanisa la leo lilivyo na kanisa lisiloonekana. Kanisa la Mungu unajua lilivyo, wewe unajua liko wapi? Liko hewani tu, halijulikani. Soma Malaki 3 kuanzia mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema, mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Mnasema kumtumikia Mungu na kuokoka hakuna faida.
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake?
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Tunaimba nyimbo za mteremko za kuworship, lakini hakuna faida. Ndoa zimevunjika, uchumba hakuna, inavunjika, wanasalitiana watu kila siku, wachungaji wananyang'anyana makanisa, wanamwambia mwamisha huyu kwa hila, huyu anapewa hela, anaambiwa mwamisha yule, wewe tutakupa kanisa hilo. Pale ndio kuna jua ile kanisa lizuri sana, maaskofu wanakaa vikao. Hebu hilo kanisa la pale Kijitonyama tumpe nani? Kanisa la pale Omurushaka lile kubwa tumpe nani? Maaskofu wa madini makubwa wanapangiana utaratibu. Faida, wanatafuta faida. Kama faida hakuna, hawana maana kukaa. Wanatafuta faida. Tumweke pale kijana wetu ndio awe pale mchungaji. Wanapigana kampeni na wewe unajipeleka. Nimekuja kuokoka wakati aliyeko pale ameenda kimisheni ili apige hela.
Na sasa tusema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri,
Na sasa tuwaseme ya kwamba wasiookoka ndio walio heri.
naam watenda waovu ndio watengwao,
Walawiti na wasagaji ndio wanaopendwa, ndio wanaonekana wana hela, wana magari maharia, wana manini, wana mavieto, wana mabasi, mnapanda mnalipa nauli, wana mabasi walio ambao wasiookoka. Mnaona ndio wamejengwa.
naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Wanaomtukana Mungu wanaonekana ndio wanaoponywa.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao.
Angalia, kumbe wakati hili kanisa linanungunika, haya maneno yalikuwa ni ya moyoni. Walikuwa wananungunika, maneno yanasikika mbinguni wanavyonungunika katika maombi yao. Hayo ndio wana maombi, ndio maaskofu, ndio wachungaji, ndio mitume, ndio wainjilisti. Wanaomba lakini wananungunika. Mbona sisi hatupati? Mbona Mungu umembariki fulani? Mbona wengine wamebarikiwa tu? Mbona mimi siolewi? Mbona mimi naumwa? Mbona wenzangu ni wazima? Maombi ni maombi ya manunguniko. Sasa kuna kundi la wana wa Mungu ambao Ayubu alifanikiwa kujulishwa sehemu ya ibada ya wana wa Mungu. Maandiko yanasema ikawa wana wa Mungu walipojihuzulisha katika ibada pamoja na Mungu, shetani akajihudhurisha katikati yao. Wana wa Mungu wanajihudhurisha wapi? Wako wapi? Ibada inafanyika wapi? Nani mchungaji wao? Wana wa Mungu ndio anawasoma dada hapa.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
Ndipo wale waliomcha Bwana wasioonekana makanisani, hawaonekani kwenye Sunday school, hawaonekani, ni kama wachelewa kanisani hivi, ni kama watoro hivi, ni kama hawapo. Yaani ni kama kanisa lisioeleweka, hawana mwelekeo, ni kama wanne, ni kama watatu, kuna mchungaji mara hakuna, mara kuna mabati, mara hapa hakuna, hapa kuna mahema, hapa hakuna, hapa kuna majamvi, hapa kuna ukuta. Wakasemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza akasikia.
naye Bwana akasikiza. Yaani wao jamaa walikuwa wanafanya debate, wale wacha Mungu hawakumuuliza Mungu wala walikuwa waombi, walikuwa tunasemezana, eti wao unasikia nini? Unasikia wale kule wanavyonungunika huko. Wananungunika. Hao ni wacha Mungu, hawaonekani wako wapi, ila Mungu anawajua. Walipokuwa wakisemezana wao kwa wao, maandiko yanasema msemezane kwa ndimi za roho na zaburi na tenzi. Ile Waebrania sura ya 10:25 anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadiri mnakusanyika kufanya nini? Mnakusanyika ili mfanye nini? Mpokee miracle. Angalia, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa sababu gani tunakusanyika? Kwa kadiri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia, na tukikusanyika, maana yake tufanyeje? Tuimbe zaburi, tuimbe tenzi, tuonyane, tutiane nguvu. Mpendwa, simama na Bwana vizuri, kaza mwendo, safari ni ndefu, usiyatazame majaribu, hayo ni ya muda tu. Usiangalie mavazi yako, wala usione nyumba uliyopanga umefukuzwa kodi. Acha kutazama hayo. Yesu anarudi, wewe ni wa mbinguni. Wale wenzetu waliotutangulia, wakina Yohana, wakina Bartolomayo, hawakuwa na makazi, walichunwa ngozi, walikaa kwenye visiwa vya Patmo siku 21, walikaa huko, walikataliwa na dunia. Maandiko yanasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walitembea katika nyika, wakakaa katika majangwa, walitembea mapolini. Watu ambao walikataa ukombozi, ukombozi ulipokuja wakombolewe, wakasema hatutaki kukombolewa, tuache tufe katika mateso, maana ni la kufa na mateso, ili tukakae pamoja na Bwana. Walipotaka kukombolewa wakakataa. Nao walikuwa wakina Debora, wanawake waliwapokea wafu wao, wakakataa ukombozi. Usitukomboe. Alikuja mtu kwenda kuwaokoa. Oh, jamani, Tokeni kwenye mateso, hebu kubalini tu. Unajua lazima uwe na hekima, majaribu yakizidi uwe na hekima kidogo. Acha mambo ya msimamo wa kiimani bwana. Usitetee mambo ya Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye karne ya 22. Hii ni karne ya 20 ngapi? Mimi hata sijui. Ni ya 20 ngapi? 21, 22, ya 21. Hii ni karne ya ngapi? Tuko karne ya ngapi? Hata sijui. Watu unakuta sasa hao ndio wanaambiwa wana theolojia, wana philosophy. Usitetee mambo ya imani za kina Meshaki na Abednego. Unajua yale mambo yalikuwa ni ya miaka ile. Hapa uwe na kazi, uwe na maisha mazuri, panga mambo yako vizuri na uwe na akili. Ukishatoa fungu la 10 nyingine mtunzie mama nyumbani, awe na hela ya maisha yake. Usitoe zote ukaishiwa. Mafundisho yaliyokufa ya matumbo yaliyojaa vitambi, nataka niyatumbue. Wanarundika matumbo yao tu, wanakula zaka hanu. Zaka ikahubiri Injili, zaka ikitolewa iende ikahubiriwe Injili. Na hiyo zaka inayotolewa sio kwa sheria yenu mliojiwekea, ni zaka unayotoa kwa neema ya Mungu katika Kristo Yesu. Maana zaka ya sheria inasema inaole. Wewe unapata milioni 1 unampa Mungu laki, si laana hiyo? Unapata milioni unampa Mungu, Mungu nakupa ka laki, unabaki na 900,000. So mpe Mungu hata 300,000 400,000 kama unajua kutoa zaka. Cha mambo ya ajabu wewe. Ndipo waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao. Waliposemezana vitabu,
Naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
naye Bwana akasikia. Twende pole pole binti yangu, twende pole pole. Bwana akasikia, akavuta harufu ya manukato. Akasema katika ile Zekaria 7 mstari ule wa 8 pale. Zekaria 13 mstari wa 7 kwenda wa 8 wa 9. Hapo katikati akasema, watu hawa ndio wangu. Hawa ndio watu wangu. Akavuta harufu ya manukato kwenye mioyo yao, wananukia toba, wananukia utakatifu, wananukia msamaha, wananukia rehema, wananukia kuachilia. Akunyang'anyaye mwachie. Oh, mpe kila akuombaye, usile peke yako. Kumbuka usiwe na adui. Adui yako akikuomba mpe, akitaka maji mpe, akulazimishe mwendo wa maili 1 nenda naye 2. Yesu anavuta harufu ya manukato. Amenidhulumu kiwanja changu, amelima kabisa, ameingia kwenye, sitakubali, sitakubali. Unajua ameingia hatua 4. Bora angeingia hatua 2. Mchungaji, tutapelekana mahakamani na huyu jamaa. Unajua ameingia mpaka ameingia kwenye eka yangu. Mimi na kiwanja changu kinaishia hapa. Wanapelekana hao ni walokole. Ukimkopesha 5,000, umemkopesha mtu hajakupa. Unaenda mpaka kwa balozi na unasania kanisani. Na walivyo wahovyo walokole. Siku moja nilikuwa kwenye lango moja la kanisa, nimeenda kufanya research. Tulikuwa pale Dar es Salaam. Kwenye lango moja la kanisa tulikuwa tunafanya seminar, alafu hapa jirani kuna kanisa. Nimesimama pale langoni. Mvua ilikuwa inanyesha. Kadogodogo lakini sio kakolea. Wanapita wapendwa, wako spidi kweli kweli. Mafarisayo, manafiki yaliyojaa mioyo ya nyoka. Yaani linawapita wapendwa, wamesema wako hapa. Yaani wote wako kanisani. Huyu naye anawahi kanisani. Anawapita wenzake anawahi. Hawasalimii. Yaani hataki kusalimiana na mtu. Anasema nawahi ibadani unajua. Yaani kusalimiana, unajua salamu. Maana yake maandiko yanasema mkiwasalimu wanaowasalimu tu mwaonyesha fadhili gani, hata watu wa mataifa wafanye. Lakini leo majamaa haya maumini malokole yanapitana mlangoni, yanagongana vikumbo, umenikanyaga bwana. Ah, sorry sorry sorry. Okay, no, sorry. Pisha pisha. Ukifika kwenye kiti kama ndio kiti chake cha kanisani, si unipe hicho kiti kijana, bado umekaa tu, lete hicho. Umewahi kanisani, ndio kiti hiki. Bahati mbaya huyu jamaa akainuka akaenda short call chooni. Akarudi akakuta mpendwa mwenzio amewahi kwenye hicho kiti, amefikia kukaa. Amekaa pale. Mpendwa, njoo, njoo kijana ukae. Unajua nilikuwa nimeenda chooni. Si kiti ni cha kwangu. Ni cha kwangu. Sasa unajua, lakataa na wewe sasa, mwambie nimewahi, kaa. Mwambie mimi nimekuta kina kitu. Kwani kilikuwa na Biblia uliacha hapa? Kwa nini kiti ulileta jina lako hapa? Nijibu basi. Hiki kiti ulichangia wewe peke yako.
Hapana.
Ananyanyuliwa mpendwa ili jamaa akae. Nyinyi hamjawahi kuona bana. Si mko huku viti vimekaa wazi hapa sababu viko vingi, watu ni kwenye kweli. Kwenye kweli hawajagi wengi. Yamerundikana mle yanasubiria muujiza liombewe liende Pakistani likafanye kazi za uasgelo.
Ukifika Pakistani unakuwa mme wa Maarabu, Maarabu 20 na kubaka. Amevaa kaanguo kanaishia hapa, kitovu kinaonekana nje na skonkodo ziko hapa. Na wewe binti nikufanyie nini? Mbona wewe binti mrembo hivi? Naona matatizo. Pastor, unataka nini? Mimi mwanzo nilikuwa na swali kanisa lile pale la Maranatha, lakini niliposikia jana redioni ushuhuda wako nimekuja kuokoka mchungaji, lakini na matatizo hapo unaponiona nimesoma PhD lakini sina kazi. Sasa wenzangu wamepata scholarship, sasa hivi wako Sweden, mimi sijachaguliwa, lakini sasa nataka maombi yako, nimesikia unaombea watu wanapona na nimekuja na sadaka yangu Bishop. Ndio. Wa binti mrembo, hebu shika sasa. Huyu binti ana mikosi, hebu shika hapo paji kwenye paji la uso. Unaona? Amewekewa mikosi huyu. Huyu ana mikosi. Haya, lete maji, lete maji. Futa mikosi. Haya, kesho utapanda ndege, watakupigia simu wenyewe. Ndio kanisa. Yaani Yesu atoke mbinguni aje kufa kwa ajili ya wewe uende Oman. Leo gashi. Yaani Yesu afie watu ili waende Marekani wapate scholarship. Yaani Yesu ametoka mbinguni, amekufa kwa ajili ya wenye dhambi, eti ili na mimi nipandishwe cheo. Yaani cheo unapandishwa ukiyafanya mapenzi ya Bwana na ukimjua Mungu kibinafsi. Acha mambo ya ajabu bwana, kutaka kudandia gari kwa mbele. So tunamalizia kusoma. Waliposemezana wao kwa wao na vitabu vikafunguliwa.
Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
Angalia, kitabu cha ukumbusho huwa kinafunguliwa kwa ajili ya wakina nani?
kwa ajili ya wao waliomcha Bwana
Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Kumcha Bwana ni kufanyaje?
na kulitafakari jina lake.
Wanaolitafakari jina lake. Muda wako unawaza nini? Unawaza mume na watoto. Tafakari jina la Bwana huko ndani. Jina la Mungu, nimfanyie nini Mungu nikae sawa? Tafakari jina lake, lina nguvu, lina uwezo. Mahali hapa ni pazuri kama nini Bwana. Bwana yupo kila mahali. Kila nikienda Yesu yupo, Mungu yupo. Dunia hii haikuwepo, Mungu ndiye alifanya kwa mkono wake. Hivi shida zangu kweli mimi hizi shida zitanitoa kwa Mungu? Hivi wewe shida wewe, hebu basi ngoja. Hivi unamjua Mungu wewe? Hivi Mungu unamjua? Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Chini ya bahari mkono wake upo. Kule chini kuna miamba ambayo haijawahi kugundua mwanadamu yote. Mungu kule chini pia ameweka miguu yake. Utaniambia nini wewe shida? Wewe mateso wewe, acha kusumbua watoto wangu. Hata wakirudishwa shule hawana ada. Sitakutabikia wala siwezi kuanguka. Siwezi kupiga magoti kwa shida. Unapiga magoti. Unapiga magoti kwa shida. Unapiga magoti shida. Unapigia magoti shida wewe. Halafu unasema mimi siwezi kumsujudia mnyama. Yesu yeye. Mpiga Kristo akitawala. Mimi siwezi, nitaishikilia imani yangu. Unaweza kushikilia imani wewe? Ikiwa shida za kufukuzwa kodi ya nyumba zinakutabisha, unalia, nini? Nimefukuzwa kodi ya nyumba sina. Upambane na moto wa Nebukadnezar ambao walikuwa walilii nyumba, walikuwa walilii kuoa, walikuwa walilii kuoa, walikuwa walilii mashamba. Walisema hivi, hata ukichochea moto mara 7 unajidanganya mwenyewe sana, utamaliza kuni zako. Hatutasujudu. Hata usipoweka moto, yani wewe usitutishe kwa moto. Hata kusanya mioto duniani yote, hatusujudu. Unakuja kusujudu kwa kukosa pilipili za kukosa nani sangala pale. Umenyimwa kukopa sokoni, unataka kwenda kukopa samaki za 500 familia wale amekunyima. Yaani mtu sema ameokoka kabisa. Mimi ndio kumkopa ameninyima kabisa, ajui mimi na watoto na mume ameniacha. Niomba hela kidogo ameninyima. Unanungunika saa ngapi tunataka jina lake? Cha mambo ya ajabu wewe. Kila siku watakatifu nyinyi, hao walokole wanapiga magoti kwa dunia, kila siku wanapiga magoti. Tuna mabinti wengi wamepiga magoti, ila amepiga magoti akapewa kaela kidogo na kijana tena ka boda boda kamtia mimba. Alipiga magoti ili apate 10,000. Alipiga magoti akapewa 20,000. Takusaidia nini? Ajenda ya kubeba taifa na mkoa kiroho kuomba ni kulikomboa taifa, kulitaka kanisa la Mungu la baadaye. Kama la sasa alipo, la baadaye tutalipata. Hivi kweli baadaye tu sisi, kama hali ndio hii, Kila anainuka na ufunuo wake, hatuna ajenda ya pamoja. Kila anainuka na kaunabii kake, ana kamaono kake, ana utaratibu wake, amejipungia utaratibu wake. I say, miaka 15 kama Yesu hajarudi nikukute una hali hiyo hiyo. Mtumishi wa Mungu Lameki, msibadilike. Msibadilike. Nasema msibadilike. Kuweni tu kama upepo. Yaani kuweni tu, msiangalie faida yenu. Nyinyi mwabuduni Mungu tu. Ishi tu kwa imani. Usiangalie nikiimba nitapata nini, usiangalie mbona mchungaji hajanipa gawio. Wewe imba tu, piga drums, mabinti zangu wanapiga drums. Piga drums kama kichaa, tandika. Hebu pigeni, simpige. Rudi ukatandike. Tandika drums, tandika kinanda, piga, usitake kulipwa. Piga tu. Tandika tu, msifu Bwana. Galagala lia. Endelea kumtumaini Mungu, tumaini Mungu tu, mtumaini Mungu tu, usiombee mume. Wewe tandika drum hiyo, waambie wewe drum ndio mume wangu, nitakutandika kila siku. Piga ngoma binti yangu. Piga drums, piga kinanda, piga gitaa, imba. Usitafute faida. Yes Lord. Siwajifunze. Dunia sijifunze. Sijifunze. Hata kwa mabinti zangu siwajifunze.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna uweza wa ajabu.
Tusimame.
Tulio ndani ya Yesu tuna nguvu za ajabu.
Nyua mikono yako juu. Nyua mikono yako juu.
Walio ndani ya Yesu wana Piga vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. Hallelujah. Hallelujah.
Waliomcha Bwana wako wapi?
Hallelujah.
Waliomcha Bwana wako wapi?
Hallelujah.
Yes Lord. Waliomcha Bwana ili vitabu vifunguliwe wako wapi? Wako wapi? Siniari binti zangu hawa ambao maisha yao, piga kinanda, piga kikidrum ili uimbe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hakuna tamaa za mwili, usiendekeze tamaa za mwili, usikubaliane na shetani.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako kuu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako?
Kama vijana wanataka malipo, wanaenda
Yote
Binti wao asiweze hatima yao, katika jina la Yesu aliye hai. Na wabariki wana maombi wote waliofika mahali hapa kuomba, na wabariki wana maombi wote, na wabariki watu wote, na wabariki mahali hapa. Baba, watunze hata siku ya kesho tuweze kukutana tena. Tunapokutana tena Bwana siku ya kesho, uwe pamoja nasi e Bwana, uwe pamoja nasi e Bwana. Tunatamani kwenda viwango zaidi, tunatamani kuomba zaidi, tunatamani kuketi na wewe zaidi, tunatamani kukaa mahali hapo, tunatamani tusiondoke nyuani mwako. Ni raha, ni raha e Bwana, ni raha e Bwana kukaa nyuani mwako, kuomba, kulia, kuimba, kuomba, kusifu, kulia, kuomba. Ni raha e Bwana, ni raha ya ajabu, ni raha ya ajabu. Ikumbuke Tanzania, kumbuka mkoa wa Kagera, ikumbuke Tanzania, kumbuka taifa letu, kumbuka viongozi wetu, kumbuka viongozi wetu e Bwana, katika jina la Yesu. Vunja kila roho zilizo ndani yao, zilizo katikati yao, katika jina la Yesu, ambazo haziendani na mapenzi yako. Likomboe taifa la Tanzania, komboa taifa la Tanzania, komboa mkoa wa Kagera katika jina la Yesu. Kumbuka vijana katika mkoa wa Kagera, wape amani, watunze, wapeleke msaada ambao ndio huu wa injili ya uamsho ndani yao, wakasikie, wakaje mbele zako, wakutumikie wewe, waokoe kutoka kwenye ushoga, kutoka kwenye ukahaba, kutoka kwenye ulawiti, kutoka kwenye usagaji, kutoka kwenye madawa ya kulevya, kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye hali mbaya, katika jina la Yesu. Watendee mema taifa la Tanzania na vijana wote na mustakabali wa taifa letu la kesho. Mungu, iangalie Tanzania kwa jicho la kesho, iangalie Tanzania ya kesho. E Bwana, iangalie Tanzania kwa jicho la baadaye, iangalie Tanzania kama nchi ya agano, iangalie Tanzania e Bwana kama nchi ya agano. Imebeba injili ya uamsho kwenda dunia nzima. Tanzania imebeba uamsho kwenda dunia nzima. Itazame Tanzania, angalia watumishi walioko ndani ya taifa hili, wasipotee Bwana. Yule mnyama asiwameze, yule mnyama asilimeze taifa, yule mnyama asiwameze wa baba, asimeze wainjilisti, asimeze waimbaji, asimeze wapiga vyombo, asimeze waimbaji, asimeze watumishi wako, katika jina la Yesu. Na mnyang'anya shetani, na mnyang'anya shetani, na mnyang'anya shetani vipawa, vipawa, huduma na karama, na mnyang'anya shetani taifa la Tanzania. Shetani achia, tapika taifa la Tanzania. Wewe joka, tapika taifa la Tanzania. Taifa hili ni la Bwana, taifa hili ni la Bwana, ni la Bwana, ni la Bwana, ni la Bwana. Hili taifa ni la Bwana, ni la Yesu, ni la Yesu. Shetani, wewe mnyama, achia Tanzania, achia Tanzania, achia Kagera, achia Kagera, achia vijana, achia mabinti, achia vijana, achia vijana wa kiume, achia vijana wa kike, achia watoto, mizimu, roho za mizimu, achia Kagera, achia Kagera kwa jina la Yesu. Achia wa baba, achia wa mama, achia waombaji, achia waombaji kwa jina la Yesu. Achia waombaji, achia waombaji, achia waombaji, achia wainjilisti. Tapika, tapika vipawa ulivyovimeza wewe joka, tapika vipawa kwa jina la Yesu ulivyovimeza, ukavificha chini ya ziwa, ukaficha chini ya madhabahu. Achia vipawa, achia karama ulizozimeza, achia karama za unabii, karama za kunena kwa lugha, karama za kupambanua roho, karama za neno la maarifa, neno la hekima. Achia waimbaji wa kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Naiponya Tanzania na kupokonya Tanzania. Wewe shetani, naipokonya Tanzania mikononi mwako. Wewe shetani, naipokonya Tanzania kwenye kinywa chako, naipokonya Tanzania kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu. Naipokonya Tanzania kwenye kinywa chako. Nawapokonya vijana kwenye kinywa chako, nawapokonya wamama kwenye kinywa chako, nawapokonya watoto kwenye kinywa chako, nalipokonya taifa kwenye kinywa cha yule mwovu kwa jina la Yesu. Amen.
Alpha and Omega,
Yes Lord.
you are Yahweh. Alpha and Omega,
Yes Lord. Yes Lord Jesus.
you are Yahweh.
Hallelujah.
Alpha and Omega.
And Omega. Nataka Niombe na mabinti hawa, nasikia kuomba na hao mabinti, niombe kwa ajili yao. Kuna kitu kikubwa Mungu kiko ndani yenu, nataka niombe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, ninawabariki mabinti hawa. Taifa lako, taifa lako linategemea vipawa vyao. Kwa jina la Yesu, shetani usipokonye mabinti hawa, ni wa Mungu. Kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kipawa cha binti huyu. Kwa jina la Yesu, wewe shetani hutagusa maisha ya binti huyu. Ni mtakatifu, ni mtoto wa Mungu. Dunia yote itakuja nyuma yake kwa ajili ya kipawa alicho nacho. Dunia yote itakuja nyuma yake kwa ajili ya huduma iliyo ndani yake. Kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya binti huyu. Dunia yote itakuja nyuma ya binti huyu kwa ajili ya huduma na kipawa kilicho ndani yake. Shetani huwezi kumeza maono wala vipawa vilivyo ndani yao. Kwa jina la Yesu, Bwana akuponye na majaribu yote yanayoijia ulimwengu. Bwana akuokoe na akutunze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikupe kibali, uwe na kibali, uwe juu tu siku za maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akutunze katika jina la Yesu. Na kuombea neema, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Shetani hana mamlaka juu ya kipawa cha binti huyu, hana mamlaka kwa jina la Yesu. Na kuombea dunia yote ije nyuma yako, uwe na kibali, uwe na neema ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Ufike mbali, mataifa wakajua ya kwamba yuko mpiga drum dunia nzima kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Nataka niombe na wewe mtumishi wa Mungu. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Mtumishi wako umempaka mafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba kibali, huduma iliyo ndani yake, hakuna wa kuiba, hakuna wa kupokonya moyo alio nao, hakuna wa kuiba, hakuna wa kupokonya huduma yake. Dunia ije nyuma yake, mataifa waje nyuma yake kwa jina la Yesu. Uwe na kibali, dunia nzima ije nyuma yako. Uwe na kibali cha kimataifa, uwe na kibali cha kimataifa kwa jina la Yesu. Bwana akuinue, akutukuze katikati ya mataifa yote ya duniani, na kipawa chako hakuna kukizuia. Kiende juu pamoja na mataifa waje nyuma yako. Bwana akupe neema na nguvu ya kutumika sawa sawa, na rehema za Bwana zikuinue, zikuongoze. Baraka za Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ziwe juu yako. Ufanikiwe uingiapo, ufanikiwe utokapo, kwa jina la Yesu. Amen. Lord God, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nyosha mikono yako na kuombea. Naomba kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nawaweka huru mabinti hao na wamama hao na vijana hawa. Hili ni taifa lako, ni watumishi wako, ni waombaji. Katika jina la Yesu, kila maagano yaliyoko katikati ya watoto wako, kila maagano na kila miungu iliyooperate kwa muda mrefu ikazuia vipawa na karama ndani yao, kwa jina la Yesu, bomoka miungu ya kikabila, miungu ya kikabila, madhabahu za giza, bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawaweka wakfu tayari kwa Bwana. Hili ni jeshi la Bwana, nawatia wakfu kwa jina la Yesu. Bwana, hapatakuwa na maradhi wala magonjwa yoyote katika maisha yao. Hakuna maradhi kwa watoto wao kwa jina la Yesu. Wafanyie wepesi wa maisha yao, weka wepesi wa kila jambo katika maisha yao katika jina la Yesu. Wainue, watunze, wainue, inua vipawa, inua karama, inua huduma hizo ndani yao, wape neema yako, wasipungukiwe na chochote kwa jina la Yesu. Mara mia hapa duniani, mara mia hapa duniani, na baadaye uzima wa milele mara mia hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna magonjwa katikati yenu, wala umaskini, wala mateso, wala mapepo yatakayoweza kutembea katikati yenu. Bwana amewaponya, amewatakasa, amewainua. Mbarikiwe na Bwana, mtunzwe na mkono wa Yesu uwainue na kuwatetea kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.